Na leo tunataka tujifunze kuhusu ukuu. Tuongelee kuhusu ukuu. Nitakuwa naongea siri za ukuu, na somo hili ni la muhimu sana kwa sababu jambo lolote au eneo lolote ambalo hautakuwa na ufahamu nalo hauwezi ukafanikiwa katika ile eneo. Mafanikio yote utakayokuwa nayo yanaendana na kiwango cha ufahamu ulionao.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wenye haki watapona kwa maarifa.
Sawa.
Kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 32 anasema nanyi mtaifahamu kweli, na ile kweli unayoifahamu itakuweka nini? Huru. Maana nyingine ni kwamba hauruhusiwi kwenda mbali zaidi ya kweli, au kwa tafsiri nyingine zaidi ya maarifa ulionayo. Hauruhusiwi kwenda mbali zaidi ya maarifa ulionayo. Kuna wale unakuta ng'ombe amefungwa kwenye mti, alafu anakula kula hapo around.
Yes.
Sasa sisi inaweza ikawa ni kama vile tumefungwa, lakini urefu wa kamba ni kiwango cha maarifa ulichonacho.
Ndio. Sawa.
Maana yake wingi wa maarifa ulionao ndio utakuruhusu kwenda mbali na kufanya vitu vingi na kuweza pia vitu vingi.
Sawa.
Biblia inaongea kwa habari ya maarifa kama kitu cha muhimu sana. Mithali 11 mstari wa 9 anasema wenye haki watapona kwa maarifa. Sio tu kwa maombi, lakini lazima yawepo na maarifa.
Sawa.
Maarifa ni zile taarifa. Sasa hapa niongelee kama taarifa sahihi unazozipokea kutoka kwenye vyanzo sahihi. Kama ambavyo siku leo unatusikiliza, sisi ni chanzo sahihi kwa sababu chanzo chetu sisi ni neno. Neno ni kweli, na chochote ambacho tutakwambia kitakuwa kinatoka kwenye neno na kinafanana na neno la Mungu. Kwa hiyo nachojaribu kusema ni kwamba kila mtu ambaye unatusikiliza, taarifa hizi jambo la kwanza ni sahihi, lakini jambo la pili zitakusaidia uvuke. Kuna aina ya uponyaji utaupata kwa maarifa, kama anavyosema wenye haki watapona kwa. Kuna uponyaji hauji kwa maombi, kuna uponyaji unaletwa na maarifa. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 2 anasema wana juhudi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa uko hapo unateseka, una changamoto nyingi, una juhudi kweli.
Ndio.
Juhudi ni unaonyesha bidii, unaonyesha kujituma, unaonyesha kujidhabihu, lakini kama hauna maarifa, Mungu hawezi akakutumia sana, au umbali wako utakaoenda unaamuliwa na taarifa ulizonazo.
Maarifa. Sawa. Sawa.
Haleluya.
Amen.
Na kwa kusema hivi, usiku wa leo tutakuwa tunaongea kwa habari ya siri za ukuu. Tunataka tuchimbe kitu kinaitwa ukuu. Na moja ya maarifa ambayo sasa usiku wa leo nataka uyapate ni haya: ujijue wewe ni nani kwa mujibu wa mbingu zinavyokuona.
Sawa.
Unajua kuna watu wengi pastor hawajijui wao ni wakina nani.
Sahihi.
Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6, ukianza kuanzia ule mstari wa 11, utaona kuna mtu pale anaitwa Gideon.
6. Yes. 11.
Gideoni kwa sababu ya kutokujijua amefika mahali ameamua kujitafutia kazi.
Ndio.
Na kibaya ni kwamba hata usipojitambua watu watakupa kazi kulingana na jinsi wanavyokuona.
Sawa. Naam.
Kama wanaona una kifua kizuri, una misuli mizuri, watakuweka kwenye bodyguard.
Sawa.
Wakati wewe hujaumbwa kuwa hivyo, wamekuona. Ni kweli Samson mwenyewe alipopoteza nywele, alipotoka kwenye nadhiri yake na Mungu, walimgeuza msagangano.
Yes.
Maana yake ni kwamba hata usipojitambua watu watakufanya vile wanavyokuona.
Na watakutambulisha.
Ndio hivyo kwa namna yao wanavyokuona. Na bahati mbaya ni kwamba wengi wengi wanapitia changamoto kwa sababu ya kutokujitambua.
Ndio.
Mtu anaweka sehemu ambayo hakustahili kuwa hapo.
Na kibaya zaidi ni kwamba hata usipojitambua bado kuna kitu utakuwa unakipata, lakini ambacho kitakuwa hakina matokeo sawasawa na yes.
Sasa na vile ambavyo ulikusudiwa kuwa. Maana nyingine ni kwamba hata matokeo yote utakayopata, jambo lingine kwanza utakuwa na struggle kwenye ile eneo.
Ndio.
Unapata shida kwenye ile eneo kwa sababu urahisi wa mtu, wa maisha ya mtu umewekwa kwenye kusudi lake.
Sahihi.
Mtu yote anaishi kwenye kusudi lake. Ukichukua gari labda hizi kama taxi, ukaweke jembe la kukokota pale nyuma ukalimie shambani, utalitesa hilo gari.
Yes.
IST uifungie jembe la trekta ukalipeleke shambani, utalitesa.
Sahihi. Sahihi.
Kufanya linaweza likajikokota kokota, labda sijui, labda linaweza likavuta, lakini utakuwa unalitesa lile gari.
Yes. Ndio.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu halijatengenezwa kwa ajili ya hiyo kazi.
Maalum kwa ajili ya hiyo kazi, ndio.
Na kwa kusema hivi, anayeamua wewe ni nani sio watu, ni aliyekuumba au aliyekutengeneza.
Sawa. Sawa.
Kama ambavyo aliyetengeneza gari anaweza kusema hii ni gari labda kwa ajili ya matumizi ya public, ya abiria na nini, au hii ni gari kwa ajili ya kilimo, hili ni gari kwa ajili ya kubeba abiria, hili ni gari kwa ajili ya mashindano.
Ndio.
Ndivyo ilivyo. Hata Mungu naye pia, kila mtu aliyemtengeneza, Mungu hajakutengeneza kwa bahati mbaya, amekutengeneza akiwa na mpango maalum. Kuna jambo ambalo lilimsukuma Mungu mpaka akutengeneza wewe.
Ndio.
Unajua Mungu alikuwa anaweza kutengeneza watu aina nyingi. Lakini cha kushangaza ni kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao Pita kwenye uchaguzi wakati Mungu anaangalia tumtume nani ambaye ataenda kufanya hii kazi ambayo sisi tungekuwepo duniani tungeifanya.
Ndio.
Mungu alikuchagua wewe unanisikiliza.
Sawa.
Wewe sio bahati mbaya. Wewe haujatokea kwa sababu baba yako au na mama yako walikutana kwa bahati mbaya.
Ndio.
Wewe sio wa bahati mbaya.
Sawa.
Hata kama wazazi wako walikuambia walikuwa hawajapanga, wao ndo walikuwa wamepanga.
Wao.
Wao ndo walikuwa wamepanga.
Lakini sio mbingu.
Ila mbinguni wewe kuja duniani wao walishapanga.
Sawa.
Na ilipotokea njia imepatikana ambayo ndo baba yako na mama yako walikutana, wao wakasema kwamba walikuwa hawajapanga.
Ndio.
Ilipotokea njia imetokea, Mungu akakushusha akakuleta duniani.
Sawa.
Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na 5. Biblia inasema neno la Bwana likamjia nabii Yeremia kusema, kabla sijakuumba.
Yes.
Maana nyingine anaposema kabla hajamuumba ni kabla hajamuweka kwenye tumbo la mwanamke.
Katika tumbo. Yes.
Kabla hajamuumba, Mungu anasemaje?
Nalikujua.
Na kabla hujafanyaje?
Hujatoka tumboni, nalikutakasa.
Hujatoka. Maana yake kabla haujaumbwa kule kwenye tumbo. Naomba nithibitishe ile andiko vizuri.
Sawa.
Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 11 ule mstari wa 5. Mhubiri 11 ule mstari wa 5. Mungu anasema kama vile ambavyo haujui mifupa inavyofanyika kwenye tumbo la mwanamke. 11 mstari wa 5 anasema kama vile usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
Sawa.
Maana nyingine ni kwamba mifupa ilivyokuwa inakuwa kwenye tumbo la mama yako, aliyekuwa anahusika na huo uundaji wa mifupa, anapangilia huu ni mfupa wa kichwa, huu ni mfupa wa kukaa kwenye nyonga, huu ni mfupa wa kukaa kwenye kidole. Mungu ndo alikuwa anafanya hiyo kazi.
Yes.
Angalia jinsi Mungu alivyoanza kuhusika na maisha ya mtu. Tangu hakuna mfupa, Mungu alikuwa anahusika. Na anasema alikuwa anakujua. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba wewe na Mungu mlikuwa mnajuana.
Sawa.
Yaani wewe na Mungu mlikuwa mnajuana. Sasa ni pale ambapo unashangaa mtu anakuja duniani anaamua kuwa mlevi, ni kwamba anajisahaulisha. Au wakati mwingine nguvu za giza tu zimetia giza kwenye akili ili huyu ndugu asikumbuke kwamba yeye na Mungu alikuwa wanafanyaje? Wanajuana.
Wanajuana. Sawa.
Ukiona gari ya Toyota imetoka labda kule kiwandani imeletwa hapa Afrika, alafu inafika huku, tuseme sasa gari kama zingekuwa na ufahamu, alafu ijifanye inamsahau aliyeitengeneza, ni gari tu imeamua.
Sawa.
Ila ukweli ni kwamba sio kwamba haina mtengenezaji, na sio kwamba aliyeitengeneza hiyo gari hakuwa na makusudi.
Ipo. Yes.
Analo kusudi. Wewe uliyekuja, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nilikujua, na kabla haujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa.
Nalikutakasa. Ndio.
Neno nalikutakasa maana yake nalikuandaa. Kuna kitu Mungu alikuandaa uje uwe.
Sawa.
Mungu hajakuleta uwe kitu, uwe kila kitu. Lakini pia Mungu hajakuleta utafute kitu cha kufanya, kwa sababu wewe hujaandaliwa kwa kila kitu. Wewe umeandaliwa kwa jambo moja ambalo unaweza ukalifanya kwa wakati mmoja na ukalifanya kwa ubora kuliko jambo lingine.
Sawa. Sawa.
Na kingine ambacho nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, sasa hivi tunavyoongea duniani hakuna mtu mwingine aliye kama wewe. Tembea nchi yoyote duniani, taifa lolote duniani, kabila lolote duniani, bara lolote utakalotembea, hakuna mtu mwingine aliye kama wewe sasa hivi tunavyoongea.
Sawa. Sawa.
Wewe ni kopi moja tu iliyoko duniani. Hauna kopi yako. Yaani wewe ndo original. Hakuna mtu kama wewe.
Sawa. Sawa.
Inawezekana wapo wengi unaolingana nao, umezaliwa nao siku moja, umezaliwa nao saa moja, lakini hata na kwamba umezaliwa siku moja, umezaliwa familia moja, hamlingani.
Ndio.
Nyie ni watu wawili tofauti kabisa mbele za macho ya Mungu.
Sawa.
Nyie ni watu tofauti mbele za macho ya Mungu. Wanasayansi wakajaribu kufanya uchunguzi wao, wakasema kwamba kwa uchunguzi wao wakiangalia fingerprint, hizi alama za vidole za watu zinatofautiana, yani hazifanani kati ya mtu na mtu.
Ndio. Ndio.
Hata mtoto na baba yake hazifanani.
Sawa.
Wanaweza kawa pia wamezaliwa mapacha, hazifanani.
Mapacha, yes. Ndio.
Sasa kwa tafsiri ya kawaida, kwa vitu vidogo tu kama hivi, maana yake vipi kuhusu kusudi ambacho ndo maisha ya mtu yamefungiwa hapo?
Sawa.
Hatuwezi tukafanana kusudi. Hata kama mmezaliwa mapacha, haimaanishi kwamba mmebeba kusudi linalofanana.
Ni kama yes.
Nithibitishe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 25.
Yes.
Biblia inasema Rebeka alizaa watoto wawili. Wa kwanza alikuwa anaitwa Esau na wa pili alikuwa anaitwa Yakobo.
Ndio.
Wote walikuwa ni mapacha. Lakini kuzaliwa mapacha hakukumaanisha wote. Biblia inasema wote walikuwa ni taifa, kila mtu alikuwa ni taifa. Lakini Yakobo alikuwa na kusudi lake. Na Biblia Mungu anatabiri kuanzia mwanzo kwamba mdogo atamtawala mkubwa.
Kubwa.
Maana yake Yakobo alishaandaliwa kwa ajili ya utawala na alishapewa kumtawala ndugu yake.
Sawa. Sawa.
Kitabu cha Mwanzo 25 ule mstari wa wa 21 na wa 22 na ukiendelea mpaka mstari wa 23.
Mm-hmm. Mm.
Anasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia Rebeka mkewe akachukua mimba.
Mm.
Watoto wakashindana tumboni mwake, walikuwa wawili. Yaani mashindano kwenye maisha hayajaanza wakati umezaliwa. Wengine tumeanza kushindana kuanzia tukiwa tumboni mwa mama zetu.
Sawa.
Maana nyingine kwamba hata wewe kuzaliwa ni matokeo ya kwamba umeshinda. Ndio ninachotaka kusema.
Sawa.
Yaani kuona kwamba umezaliwa. Kwa sababu mashindano pasa, kwa mujibu wa wanasayansi wanasema zile mbegu wakati zinasafiri ili ziweze kufuata yai ili kiumbe kitengenezwe, wanasema kuna millions mbegu zilikuwa ni mamilioni ya mbegu yalikuwepo wakati huo.
Yes. Ndio. Mm. Ya mbegu. Mm.
Yote kila mmoja anataka atokee duniani.
Yanakimbilia yai moja. Awe wa kwanza.
Kwa hiyo kuona wewe upo duniani ni matokeo kwamba ulianza kushinda tangu ukiwa tumboni, na sasa hivi unaruhusiwa kushinda na unatakiwa kushinda.
Kutokea kule. Yes. Mm. Sawa.
Hawa watoto wakawa wanashindana, kumbe hata kuona wamezaliwa mapacha Kurwa na Doto, inaweza kuwa Mungu aliweka kwenye tumbo akusema huyu atakuwa Kurwa, huyu atakuwa Doto. Ni mashindano.
Ndio. Sawa.
Ni mashindano. Anayewahi kutoka ndo Kurwa, anayechelewa kutoka ni Doto.
Aliyeshinda Kulwa. Sawa. Doto. Sawa. Sawa.
Biblia inasema watoto wakashindana tumboni mwake. Huyu mama ikabidi akamuulize Bwana, akasema sasa kuishi kunafaa nini? Mimba inamtesa. Akasema ikiwa ni hivi, kuishi kwa faa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Sasa wengine mimba ikimsumbua hivi, anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaanza kufanya mambo ambayo sio, anachanja chanja machale na vitu vingine.
Ndio. Sawa.
Unaona, Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm, mm. Amen.
Na vitu vingine, lakini ninachotaka kusema ni kwamba huyu Esau.
Mm.
Haya, Biblia inasema Bwana akamwambia, alipoenda kumuuliza Bwana, Bwana akamwambia mataifa mawili yako tumboni mwako.
Ndio. Mm.
Mataifa mawili yapo tumboni mwako.
Mawili.
Manini?
Mm. Mataifa.
Mataifa.
Sawa.
Mungu kabla hao watu, yani maana yake tukiongelea mataifa leo, achana tunakuongelea mtu mmoja, tuongelee taifa kama taifa.
Mm. Taifa. Sawa.
Kwa sababu Yakobo baadaye alipewa jina Israeli, ambao leo ndo taifa la nini?
Yes.
La Israeli.
Yes.
Lakini Mungu aliona taifa wakati mtoto akiwa kwenye tumbo la mama yake.
Tumbo la mama yake.
Kabla hata hajakutana na malaika abadilishwe jina aitwe Israeli.
Mm-mm.
Kabla hata hajaanza maisha, kabla hata hajaoa, Mungu anamuona kutokea tumboni, anasema ni taifa.
Ndio. Sawa. Kuwa ni taifa. Sawa.
Yaani kuna mtu amezaliwa ni taifa.
Sawa.
Alafu leo unajipima kwamba baba hajanisaidia, hawakunisomesha.
Mm.
Mungu alipokuangalia tumboni alikuona wewe ni taifa.
Sawa.
Aliona biashara ya kimataifa ndani yako.
Mm.
Aliona kuna huduma ya kimataifa ndani yako.
Amen.
Aliona kuna uwezo wa kimataifa ndani yako.
Amen.
Aliona kuna uwezo wa kuwa kiongozi wa kimataifa ndani yako.
Ndio. Mm.
Hawa ni watoto pastor, hawajazaliwa.
Wanashindana tumboni.
Wanashindana tu tumboni.
Nani atoke wa kwanza?
Biblia inasema na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Mm. Mm. Sawa.
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Ehe.
Mkubwa atamtumikia mdogo.
Atamtumikia mdogo. Sawa.
Unaona mchungaji?
Ndio.
Biblia inasema siku zake za kuzaa, mstari wa 20 zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake.
Sawa.
Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu, mwili wote kama vazi la nywele.
Mm. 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 Mm-hmm.
Anasema wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino.
Mm.
Ni mapambano.
Sawa.
Akaitwa jina lake Yakobo.
Mm.
Wamezaliwa mapacha, lakini hawakuwa na hatima zinazofanana.
Mm. Vita mpaka wanatoka inaendelea.
Ni vita mpaka anatoka. Na Esau alikuwa mwekundu kwa sababu ndugu yake alikuwa ameshambutua sana. Yaani amembutua sana kiasi kwamba ametoka. Sasa mwisho alichofanikiwa kushika yeye ameiva.
Ameiva
Alichofanikiwa kushika ni mguu.
ni mguu.
Ujue kama alishika mguu maana yake alikuwa anakunja ngumi kule ndani.
Sawa.
Ilikuwa ni vita. Wewe kuona umezaliwa ni vita, umeshinda.
Sawa. Sawa.
Usikubali ukashinda vita ya kuzaliwa ukashindwa vita ya maisha.
Ndio.
Usikubali ukashindwa vita ya kuzaliwa ukashindwa vita, ukashindwa vita ya kuzaliwa ukashindwa vita kwenye eneo lako la wito.
Sawa.
Ni vita, hata kuona tumezaliwa ni vita na ni ishara ya ushindi.
Mm. Na ni ishara ya ushindi. Mm. Sawa.
Haleluya.
Amen.
Sasa tulikuwa tunasema pastor kwamba hakuna mtu ambaye amezaliwa ambaye hana kitu.
Sawa.
Maana nyingine kwamba kila mtu amezaliwa na ana kitu ambacho ametumwa kuja kukifanya.
Na kitu. Mm. Kukifanya. Mm.
Na kwa kusema hivi sasa, tuendelee sasa na jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kuongea kwa habari ya ukuu sasa.
Sawa. Mm.
Ukuu. Kila mtu ambaye umezaliwa ili uwe mtu mkuu.
Mm.
Na ukuu uliwekwa ndani yako kabla hujazaliwa.
Sawa.
Kama ambavyo rangi yako utakayokuwa nayo kwenye uso, kwenye mikono, kwenye vidole, unaona huku ni kweupe, huku ni kweusi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo rangi hiyo uliwekewa kabla hujazaliwa.
Haujaikuta duniani.
Haujaikuta duniani.
Mm-mm.
Na taarifa hata kuhusu mtu pastor.
Mm.
Kwa sababu wakati unazaliwa inaweza ikawa taarifa zako zimewekwa kwenye DNA kwamba ukifika miaka fulani kipara kitaanza.
Ndio. Mm. Sawa.
Ukifika miaka fulani Mvi zitaanza, utarefuka kiasi fulani.
Yes.
Sasa mbali na kwamba DNA inaweza ikaathiriwa na ulaji mbovu wa mtu, asifikie vile ambavyo alikuwa amekusudia akadumaa, au magonjwa yakampatapata hapo njiani akawa dhaifu, lakini taarifa za kuhusu mtu zinakuwa zimewekwa kwenye DNA ya mtu.
Sawa.
Ndivyo ilivyo pia Mungu ndani ya kila mtu ameweka ukuu. Ninapoongelea ukuu naongelea nini? Jambo la kwanza, naongelea ukuu ni sababu ukuu ni ile sababu ambayo ilimfanya Mungu ni kuishi katika ile kusudi ambalo lilimfanya Mungu akakuumba.
Sawa.
Ukuu ni kuishi katika ile kusudi ambalo lilimfanya Mungu akakuumba.
Sawa.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hakuna mtu mkuu kama anaishi nje ya kusudi lake.
Sawa.
Ila mtu mkuu ni yoyote yule. Hata kama sasa hivi mwanzo wake ni mdogo.
Yes.
Hata kama sasa hivi inaonekana hajaenda mbali sana, apati faida kubwa sana kwenye hicho ambacho anakifanya.
Anakifanya. Sawa.
Lakini wewe ni mtu mkuu.
Sawa.
Kwa sababu ukuu hauamuliwi na mazingira ya nje. Ukuu hauamuliwi na mwili ulionao.
Sawa.
Ukuu unaamuliwa na kusudi, kuishi kwenye kusudi ambalo Mungu alikuumbia. Kila mtu aliyoko juu ya nchi ana kusudi.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 ule mstari wa kwanza, anasema katika kila jambo kuna majira na wakati kwa kila kusudi chini ya jua.
Kuna majira na wakati wake. Chini ya mbingu.
Maana nyingine ni kwamba kila mtu uliyeko hapa duniani una kusudi limewekwa ndani yako.
Sawa.
Kabla Yesu hajazaliwa, niongelee labda watu wachache. Kabla Yesu hajazaliwa, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, Biblia inasema kwamba malaika alimwambia Mariamu ya kwamba utazaa mwana, jina lake utamuita Yesu, kwa sababu yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Yesu. Na dhambi zao.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 kipengele B anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Maana yake ni kusudi hilo tunaongelea, kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi.
Yes. Za shetani.
Maana nyingine ni kwamba Yesu kuzaliwa kwake alizaliwa kikusudi au kwa kusudi. Alizaliwa kikusudi au kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini jambo la pili nataka kusema ni kwamba sio tu kwamba Yesu alizaliwa kwa kusudi, lakini jambo lingine ni kwamba niongelee mtu mwingine. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 25 inaonyesha kwa habari ya kuzaliwa kwa Samsoni. Mungu anasema Samsoni ni mnadhiri wa Mungu, na kabla Samsoni hajazaliwa tunaanza kuona kazi ambayo Samsoni atakuja kufanya. Biblia inasema ya kwamba Samsoni aliletwa kwa ajili ya kulisaidia taifa mbali na Wafilisti ambao walikuwa wanainuka kama adui wa watoto wa Mungu. Maana nyingine ni kwamba kuzaliwa kwa Samsoni kulishatabiriwa kabla hajazaliwa, hata mimba yake haijatungwa, Mungu tayari alikuwa na kusudi. Na ukweli ni kwamba kusudi la Mungu ni la milele.
Sawa. Ndio.
Kusudi la Mungu ni la milele. Mungu kusudi lake alianzi katikati au litokee katikati.
Ndio.
Kusudi la Mungu tayari lipo. Ila sasa Mungu anaangalia ni nani atakayefaa kwenye ile eneo, ndo anamtuma.
Sawa.
Maana yake sisi tumekuja kama matokeo ya kwamba Mungu tayari ana kusudi. Yaani kusudi tayari lishakuwepo. Kabla hata ya babu yako kuzaliwa, ya bibi yako kuzaliwa, kusudi la Mungu tayari lishakuwepo. Kabla Yesu kuzaliwa, kusudi la Mungu kuokoa watu lilishakuwepo.
Sawa.
Biblia inasema mwana-kondoo wa Mungu alichinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Kitabu cha Ufunuo sura 13 mstari wa 8. Kusudi la Mungu kuokoa watu lilikuwepo.
Sawa.
Lakini Yesu aliletwa kama ambaye mwana-kondoo ambaye alikuwa amestahili, amekidhi vigezo, ambaye alistahili kuja kuchukua nafasi ya Mwokozi.
Sawa.
Nataka kusema nini? Kila mtu unayenisikiliza, wewe umeletwa kufiti kwenye kipengele fulani kwenye eneo la kusudi la Mungu.
Sawa.
Sasa tusome Warumi sura ya 8 mstari ule wa 29 wa 30 na 31.
Sawa.
Warumi sura ya 8, tuanze kabisa hata mstari wa 28 ili uone ya kwamba sisi tumekuja kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwepo tayari.
Warumi sura ya 8 mstari wa 28.
28.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, walioitwa kwa. Kila mtu uliyekuja umekuja kwa kusudi lake.
Kusudi lake. Sawa.
Mungu ana kusudi.
Sawa.
Maana yake kusingekuwa, yani Mungu aliangalia kwenye kusudi lake akaona mimi Joseph Makindi ninafaa kwenye kusudi lake kuwa kama mchungaji.
Yes. Ndio.
Ni kama ambavyo tunatengeneza movie.
Yule ambaye ana wazo na idea ya movie, idea anakuwa nayo, anajua movie yangu itaanza hivi na hivi na hivi na hivi.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo hata akiwa anachagua watu, atachagua mtu kulingana na picha alionayo na nafasi ile ambayo huyo mtu anaweza kuigiza.
Anajua na nafasi, yes.
Maana yake atachagua kulingana na nafasi na wazo alilonalo.
Sawa. Sawa. Ndio.
Sasa kwenye kusudi la Mungu ambayo tuchukulie ni kama movie, Mungu aliona mimi naweza nika participate kwenye hilo kusudi kama mchungaji.
Sawa.
Na mimi ni mchungaji.
Ndio.
Ndio hapa anasema wale watu wale anawapatia mema. Soma tena vizuri mstari wa 28.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, yote, yes, yote.
Katika mambo mangapi? Yote, yote. Hakuna kitu ambacho Mungu atakifanya nje ya kusudi lake. Katika mambo yote Mungu anafanya kazi na wale wampendao, na hao wampendao atakuwa anawapatia nini?
Hufanya kazi pamoja na wale wampendao
Mema.
mema.
Sasa sikiliza hao ambao wanampenda Mungu. Anasema wale walioitwa kwa kusudi lake.
Kwa kusudi lake.
Maana nyingine ni kwamba ukitoka kwenye kusudi la Mungu, Mungu aweze akakupatia mema, huwezi ukapata mema ya Mungu.
Yes. Ndio. Haiwezekani. Mchungaji, hapo ni sawa na daktari kwenda kufundisha sekondari.
Sekondari.
Yaani ameajiliwa kama daktari, kajitoa akaenda kufundisha sekondari bila taarifa au bila idhini ya aliyemwajiri.
Daktari.
Asitarajie kulipwa na mwajiri wake.
Na mwalimu wa yes.
Haiwezekani. Na wakati mwingine kitakachotokea ni kwamba huyo jamaa atafutwa kazi. Kwa nini? Huku kwenye kazi yake ya udaktari aliyoitiwa ataonekana ni mtoro.
Ni mtoro, yes.
Ingawa serikali ni ile ile.
Yes.
Shule ni ya serikali, lakini hospitali ni za serikali. Lakini huyu jamaa amewekwa kwa ajili ya kutibu wagonjwa, yeye anaenda kufundisha darasani. Sasa huo uhuru unaweza kumgharimu. Ndivyo walivyo watu wengi kwamba kazi ni ya Mungu tu, nikiimba hata kama Mungu alinipa kuhubiri kote naweza nikavuna, lakini Mungu yeye ndiye anajua wewe kwa nini usio mhubiri, wewe kwa nini uwe mwimbaji.
Yes.
Sawa.
Maana yake na atakaye kuwa pia analipa ni Mungu.
Ndio.
Na Mungu atalipa au atafanya chochote kwenye maisha yako kulingana na kusudi lake.
Kusudi. Sawa.
Hata ukiona mtu analindwa, ni mtu analindwa akiwa kwenye kusudi lake.
Ni sahihi.
Wacha tuongee vizuri hapa.
Sahihi.
Kitabu kile cha Yona. Yona alikuwa ni nabii ambaye aliitwa na kusudi la Mungu aliyokuwa ameweka ndani ya Yona ni Mungu analidhihirisha. Sehemu ya kusudi lake ilikuwa ni kwenda nchi ya Ninawi.
Sawa.
Akaongea na watu wa Ninawi wauache uovu wao na ubaya waliokuwa wanaufanya.
Ndio.
Yona nataka nisomee Yona sura ya kwanza mstari wa 3. Yona akakataa kusudi la Mungu.
Biblia inasema, Ndio.
Akaamua kujiendea kule anapotaka. Twende tuanze mstari wa 3.
Lakini Yona akaondoka.
Yona akaondoka.
Akimbilie Tarshishi.
Ameelekezwa Ninawi.
Ndio.
Yeye anatoka nje ya kusudi la Mungu anaelekea wapi?
Tarshishi.
Tarshishi.
Apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Apate kujiepusha, sio tu uso wa Bwana, weka kusudi la Bwana sasa.
Sawa.
Apate kujiepusha na kusudi la nani? La Bwana.
La Bwana.
Maana yake Yona alikuwa analikimbia kusudi la Bwana.
Ndio.
Na kwa sababu amelikimbia kusudi la Bwana, jambo la kwanza utaanza kuona utagharimika kwa kila kitu.
Sawa.
Kuhusiana na maisha yako.
Sawa.
Kama kutoka nje ya kusudi la Mungu.
Ndio.
Yona alipoanza kukimbilia Tarshishi, angalia jambo la kwanza lilompata Yona.
Akateremkia hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Akaona merikebu Inayokwenda Tarshishi.
Basi akatoa nauli.
Akatoa nini?
Nauli.
Tusome tena, akatoa nini?
Nauli.
Akatoa nini?
Nauli.
Mpango wa Mungu ukuwa Yona atoe nauli.
Sawa.
Yona ametoa nauli kwa sababu anaelekea mahali ambapo Mungu hajamtuma.
Sawa.
Kwa sababu ukiona baadaye wakati Yona amemezwa na samaki, alimezwa na samaki na akapelekwa samaki aenda kumtapika Ninawi. Maana yake njia ya Mungu alikuwa anajua kama nimekuambia nenda Ninawi, mimi najua utafika Ninawi kwa njia gani.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu umeamua kwenda Tarshishi, unaingia gharama.
Ndio.
Maana yake muda wote unapotoka nje ya kusudi la Mungu, gharama utalipa gharama kuhusiana na ulinzi. Na Yohana alipolipa gharama ya pili ambayo Yona alibidi alipe ni gharama ya ulinzi.
Ndio. Sawa.
Yona alipopanda meli, amelala, meli kaanza kupata shida, merikebu kaanza kupata shida. Ikabidi waanze kupunguza vitu na kuvitupa, punguza vitu na kuvitupa, punguza vitu na kuvitupa. Walitupa vitu vingi kiasi kwamba ilifika mahali ikabidi wamchukue na Yona, wakamtupa.
Ndio.
Unajua kwa nini Mungu hakumlinda Yona?
Na yeye.
Hakumlinda kwa sababu yuko nje ya kusudi.
Sawa.
Na Mungu alipompata Yona akiwa amemezwa na samaki, Yona pale ndo akili zilikuja.
Sawa.
Unajua Yona alianza kuomba rehema.
Ndio.
Nisomee sura ya hiyo ya kwanza mstari wa mwisho.
Okay. Biblia inasema Bwana akaweka tayari samaki mkubwa.
Biblia inasema Sasa rudisha juu mstari kama miwili juu.
Anasema basi wakamkamata Yona, wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Basi wakamkamata Yona, wakamtupa baharini. Bahari ikaacha kuchafuka. Maana nyingine ni kwamba kuna watu wanatuletea matatizo kwenye maisha ni kwa sababu wametoka kwenye kusudi la Mungu.
Sawa.
Umetoka kwenye kusudi la Mungu na mpango wa Mungu, ndio maana matatizo mengine yanatokea. Yaani ukiona kuna mtu ambaye kuna matatizo, kuna majanga mengine yanatokea pastor, kwa sababu kwa hali ya kawaida nahodha wa meli angesema labda leo meli imechafuka, na upepo baharini umechafuka, umekuwa mkali, mawimbi yamekuwa makali.
Ndio, ni sahihi. Ni sahihi. Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba kuna mtu ambaye amekosea kusudi, anakimbia kusudi la Mungu.
Sawa.
Matatizo mengi yaliyoko duniani leo ni matokeo ya watu kutoka nje ya kusudi la Mungu.
Ni sahihi.
Adamu alipotoka nje ya kusudi la Mungu, majanga alianza kuja.
Sahihi.
Alianza kugundua yuko uchi.
Sahihi.
Kuanzia pale alitupwa.
Nje ya bustani.
Alianza mke wake alianza kuzaa kwa uchungu.
Mm.
Adamu alianza kula kwa jasho.
Mm.
Majanga yote yanatokea kwa sababu gani? Mtu ametoka nje ya kusudi lake.
Sawa.
Samson alipotoka nje ya kusudi lake, alianza kusagishwa ngano.
Yes. Ndio.
Alianza kuongozwa na mtu badala ya kuongozwa na Mungu.
Mm.
Alianza kupigishwa kazi ambazo sio za kwake.
Sawa.
Kwa sababu gani? Ametoka nje ya kusudi la Mungu. Yoyote anayetoka nje ya kusudi la Mungu analipa gharama ya kuhudumia maisha yake peke yake.
Mm. Ndio.
Twende tuendelee sasa.
Sawa. Anasema ajiepushe na uso wa Bwana, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata melikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kuupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Twende kama mstari wa 14.
14 inasema basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu.
Twakuomba e Bwana. Twakuomba. Usiangamie. Hapo ndo wanapanga sasa wamtupe sasa.
Yes,
Wakaomba rehema kwanza. Na in fact walikuwa hawatendi dhambi, walikuwa wanasaidiana na Mungu kulitimiza kusudi la Mungu, kwa sababu Yona anakimbia mpango wa Mungu.
ni sahihi.
Twakuomba e Bwana.
Yes, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda.
Wa mtu yeye.
Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Na bahari iliacha kuchafuka kwa sababu kuna mtu asiyejua kusudi lake anataka kukimbia kusudi la Mungu.
Ameingia ndani yake.
Jambo lingine nataka kulisema pastor ni kwamba ukiwa unalikimbia kusudi la Mungu, yani mpaka maji ya baharini yenyewe yapo kwa ajili ya kusupport kusudi la Mungu.
Ndio.
Maana yake mtu yote ambaye anaenda nje ya kusudi la Mungu yanammaliza.
Sawa.
Utakumbuka hata wakati bahari ilipasuka na Waisraeli wakapita, Wamisri walipopita walimezwa na ile bahari, wakazama kama risasi.
Yes. Ndio.
Na mtu mmoja akapata na wimbo hapo, wakazama kama risasi. Alisoma kitabu cha Kutoka sura ya 15, wakati Musa na watu wengine wanaimba, walizama kama risasi.
Sawa.
Maana yake bahari inashirikiana na Mungu kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaokimbia kusudi la Mungu warudi kwenye kusudi.
Mm. Mm. Ndio.
Upepo ambao Mungu aliupeleka baharini unashirikiana na kusudi la Mungu kwa ajili ya kufanya, na sio tu upepo, na watu pia waliomtupa Yona kwenye maji walikuwa wanashirikiana na Mungu kwa ajili ya kumtupa Yona kwenye nini?
Mm. Sawa. Mhm.
Kwenye bahari, arudi aliendee kusudi la Mungu.
Mm.
Kuna mtu mwingine anasema mimi na roho ya kukataliwa, mimi kila ninapoenda wananikimbia, kila ninapoenda wananitenga.
Eh. Mm.
Tafuta kusudi la Mungu.
Mm. Ndio.
Hao watu inaweza kuwa ni sauti ya Mungu wanakuambia urudi kwenye kusudi.
Mm.
Huo ugumu unaopitia kiuchumi inaweza kuwa ni kusudi la Mungu linakurudisha kwenye njia.
Ndio. Mm.
Hiyo hali unayopitia ambayo huielewi, kila unapoenda mambo yanaharibika.
Mm.
Inaweza kuwa hiyo ni sauti ya Mungu inajaribu kukurudisha kwenye sauti ya kwanza ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amekuelekeza.
Mm. Sawa.
Na kingine ni kwamba Mungu hawezi akakusupport popote unapoelekea kama utakuwa uko nje ya kusudi lake.
Mhm. Mm. Ndio.
Kwa sababu hata mbingu zimeumbwa kwa ajili ya kusudi la Mungu.
Mm.
Kusudi la Mungu kama ilibidi mwaka fulani mazao fulani yatoke, mbingu zimewekwa zitaachilia mvua kwenye hicho kipindi.
Sawa.
Ardhi imeumbwa kwa ajili ya kusudi la Mungu.
Mm.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 1 ya kwamba Mungu akaumba kila kitu, mbingu na nchi na jeshi lake lote. Mbingu ni jeshi la Mungu, nchi ni jeshi la Mungu.
Mm. Mm.
Hata nzige waliwahi kuingia kule Misri.
Yeah.
Nzige waliwahi kutumwa kule Misri wakala mazao, ni jeshi la Mungu. Nzige kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25, Mungu anasema aliyoliwa na nzige atarudi, aliyoliwa na tunutu atarudi, aliyoliwa na madumadu atarudi, aliyoliwa na parare atarudi.
Mm.
Mungu anasema jeshi langu kubwa nililolituma.
Eh.
Maana yake hata nzige ni jeshi la Mungu. Kwa hiyo hata nzige wameumbwa kwa ajili ya kusudi la Mungu.
Mm. Sawa.
Yaani mahali ambapo anatakiwa kutumika, Mungu huwa anawatumia.
Mm.
Hata chawa alitumiwa kule Misri. Chawa ni jeshi la Mungu, alitumika kuwaadhibu wa Misri kule Misri. Ni jeshi la Mungu. Inapokuja kwenye swala la vita, Mungu anaitwa Bwana wa majeshi.
Mm.
Maana yake ana majeshi mengi. Na mojawapo ya majeshi sio malaika tu.
Ah ah.
Malaika ni mojawapo ya jeshi la Mungu.
Sawa.
Watu ni jeshi la Mungu. Mungu anaitwa mtu wa vita, maana yake kuna watu pia anawasimamia watu wa vita.
Mm.
Mungu anatuita sisi, anasema sisi ni rungu lake na silaha zake za vita. Maana yake sisi ni miongoni mwa jeshi la Mungu.
Mm.
Ilipokuja swala la vita, nini tena kingine? Maji yalikuwa jeshi la Mungu, yalibadilika kuwa damu.
Maji. Yes. Mm.
Fimbo ilikuwa jeshi la Mungu.
Mm. Mm.
Upepo ni jeshi la Mungu.
Mpaka vyula, nzi,
Vyura nzi walikuwa jeshi la Mungu kule Misri. Vitu vingi viko, chawa, mavumbi, vyote vilikuwa ni jeshi la Mungu kule Misri.
chawa, vumbi, radi.
Giza, mvua ya mawe na ngurumo, vyote vilikuwa ni jeshi la Mungu.
Sawa.
Sasa hivi vyote ukitoka nje ya kusudi vinaweza vikakurudisha.
Mm. Sahihi.
Mungu akikonea huruma sana atakurudisha kwenye kusudi.
Mm.
Ikitokea tu amekushindwa, atakuondoa, atamuinua mtu mwingine, atazaliwa, atatengenezwa kwa ajili ya hilo kusudi.
Mm. Mm. Na hapa
Na sio kwamba wewe kwa sababu ya wewe kushindwa kuliendea kusudi la Mungu kwamba kusudi la Mungu ndio litashindikana.
mm.
Hapana, kusudi la Mungu litafanikiwa.
Hapana, na itafanyika.
Ila tu kitakachotokea ni kwamba Mungu itabidi atengeneze tena mtu mwingine kwa ajili ya kuja kufiti kwenye hilo eneo.
Mm. Yes. Na hapa mchungaji, hawa waliokuwa wameambatana na Yona waliingia hasara kwa sababu hawakugundua mapema.
Na Yona. Wako na mtu ambaye ametoka nje ya kusudi.
Yes, amekimbia kusudi.
Kusudi la Mungu.
Hawa jamaa nawafananisha na wazazi wale ambao wanafahamu kabisa kwamba mtoto wao kile wanachokitaka wao sicho alichoumbiwa, ila wanajaribu kulazimisha kwa sababu ya utashi wao.
Yes.
Mwanetu wewe ni daktari, wanajua kabisa huyu jamaa kwenye udaktari hayupo kabisa.
Na mama mwingine wakuta wakati anazaa alimwambia Mungu, huyu mtoto nitakupa akutumikie.
Yes, nitakupa wewe, yes, huyu mtoto ni wako. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, anaona soko la ajira kwenye afya limekaa vizuri, anaona mwanangu twende huko.
Nimeka
Sasa kibaya zaidi ni kwamba kila akipeleka ada mambo hayaendi, anahamisha shule hii, anapeleka shule hii.
wewe daktari.
Ishu sio kuhamisha shule, ishu ni unachompa mtoto sicho. Huyo jamaa unamkimbiza kwenye kusudi lake, na kwa kuwa unamkimbiza, Mungu hakuachi salama.
Ni kweli.
Kama hawa watu bila kujua wanamkimbiza Yona kwenye kusudi la Mungu, mpaka yeye alipojitambulisha anawaambia basi cha kufanya ni nini? Kwa kuwa bahari imechafuka, aliyeichafua bahari hii ni yule ninayemkimbia.
Nitupeni.
Kwa hiyo ili itulie, ngoja mimi niwe chakula cha bahari. Na Mungu alichokifanya sio Yona afe. Alipoingia kule, Mungu akamwambia tu Yona, unaingia sehemu nilikoumba mwenyewe.
Sawa.
Huku kuna watumishi wangu, yuko samaki nimemwagiza.
Na yuko samaki, na yule samaki ni miongoni mwa nini? Mwa jeshi la Mungu.
Watumishi.
Yaani miongoni mwa usafiri ambao Mungu atautumia mbaya sana na mgumu ni Mungu akuweke kwenye kinywa, kwenye tumbo la samaki.
Yes.
Yona alikaa ndani ya siku tatu. Nilikuwa nataka nikuonyeshe mstari kama wa 17 na 16.
Ndio, ni 17.
Anza mstari wa 15.
15 anasema, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Wakamtupa baharini.
Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri.
Yaani mbali na kwamba unajua Mungu hata mtu akitoka nje ya kusudi, Mungu atatumia hilo tukio kwa bado kufanya kitu.
Yes.
Mungu alitumia tukio la Yona kupotea na kukimbia kusudi kuwafanya watu wamjue yeye, na mwisho wa safari wakatoa nini?
Ndio.
Sadaka. Lakini jamaa aliyekuwa anakimbia kusudi la Mungu, adhabu yake iko pale pale.
Pale, sawa.
Yaani hata ukiharibu, Mungu atatumia kuharibu kwako. Biblia inasema hivi, kuna anasema Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya.
Yes. Kwa siku ya ubaya. Sawa.
Maana yake hata ukifanya ubaya, huo ubaya Mungu atautumia kwa ajili ya kusudi fulani.
Mchungaji, unachokizungumza ni ile tunakemea mapepo, lakini kuna wakati mapepo yanakuwa ni watumishi wa Mungu.
Sawa.
Unakumbuka lile pepo ambayo roho mchafu anaenda kumwambia Mungu, nitume mimi nitamdanganya.
Nitume mimi.
Maana kwenye huo utumishi hakuwepo mpendwa mwingine anayeweza kufanya hiyo kazi ila pepo, na lilifanikiwa.
Hiyo kazi. Na ndio hiyo, kila kitu Mungu ameumba kila kitu kwa kusudi lake jema.
Yes. Ni sahihi.
Na pale Biblia inasema hata wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya.
Kwa siku ya ubaya.
Biblia inasema hiyo kwenye Mithali 16 mstari wa 4.
Sawa.
Anasema Bwana amefanya kila kitu. Kila chochote unachoona Bwana amekifanya. Anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa ajili ya siku ya nini? Ya ubaya.
Sawa.
Hakuna mtu ambaye Mungu, kila kitu, mbingu kwa ajili ya kusudi lake, ardhi kwa ajili ya kusudi lake, maji kwa ajili ya kusudi lake, samaki kwa ajili ya kusudi lake, na kingine, kila kusudi lina muda pia.
Yes. Ndio.
Nataka unisikilize ambaye unacheza na Mungu, unacheza na mambo ya Mungu, unacheza na muda. Kila kusudi lina limit ya muda. Niongee mambo kadhaa kuhusu kusudi, Pastor. Inawezekana leo tukabezi hapo hapo kwenye kusudi.
Sawa.
Niongee mambo kadhaa kuhusu kusudi. Jambo la kwanza kuhusu kusudi, nimekwambia kila mmoja wetu analo kusudi maalum. Kila mmoja wetu analo kusudi maalum.
Sawa.
Hakuna mtu ambaye ana kusudi.
Ndio.
Maana nyingine ni kwamba umekuja duniani kwa sababu ya hilo kusudi maalum ambalo Mungu
Amekuumbia.
amekuumbia. Na jambo la pili ni kwamba haujitengenezei kusudi lako. Kazi yako ni kuligundua.
Sawa.
Haujitengenezei kusudi lako. Kazi yako ni kugundua ni kitu gani Mungu amekiweka ndani yangu.
Sawa.
Hatutengenezi dhahabu. Kazi yetu ni kugundua wapi dhahabu ipo, tuanze kuchimba tuipate ile dhahabu. Sasa ndio ifanyie labda ile kupitishwa kwenye moto na kufanyiwa zile processing ili iweze kuwa dhahabu ile inayong'aa. Lakini kazi yetu sisi sio kutengeneza, kazi yetu ni kugundua ni wapi dhahabu ipo, tuingie.
Sawa.
Kazi yako kwenye swala la wito na kusudi sio kujitengenezea.
Kusudi.
Kuna mwingine anajiangalia, mimi kwa jinsi ndivyo mwembamba hivi na jinsi ndivyo mrefu hivi, ninafaa kuwa misi.
Ndio. Sawa.
Amejiangalia kwa mwili. Moja ya kitu ambacho kinafanya watu wengi wapotee kutoka kwenye kusudi, nimewahi kusema hapa na kirudia tena, Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 17, Yesu anamwambia Petro, mambo hayo umeyasema sio mwili na damu vimekufunulia, bali ni Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Sawa.
Nikakwambia kuna mtu mwingine ufunuo wa kusudi lake ameupata kwa kuangalia mwili wake.
Ndio.
Mwingine ufunuo wa kusudi lake ameupata kwa kuangalia damu yake.
Ndio.
Lakini pia aina nyingine ya watu watatu waliokosea, ufunuo wa kusudi lake ameupata kwa kusikiliza watu wanasemaje.
Ndio.
Kwa sababu kirudi kuanzia mstari wa 13 ya Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema Yesu aliingia pande za Kaisaria Filipi, akiwa pale akauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani?
Ndio.
Utafanya makosa sana kama ukiangalia vyanzo vitatu kama unataka kuligundua kusudi lako. Chanzo cha kwanza, usiangalie watu wanasema nini kuhusu wewe.
Sawa.
Jambo la pili, usiangalie mwili wako ndio ili mwili wako unakuambia nini ndio ujue kwamba wewe ndio umeitwa kwenye kusudi fulani.
Unasema nini? Ndio.
Mwili wako ni uongo, utakudanganya. Jambo la tatu, usiangalie damu. Nielezee mwili ni nini na damu ni nini.
Sawa.
Ninapoongelea damu, naongelea ukoo au familia uliozaliwa.
Sawa.
Haujipatii kusudi kwa sababu ya familia uliozaliwa.
Sawa.
Mwingine ukiangalia familia uliozaliwa ni ya watu maskini. Na unaweza kusema mimi kwa sababu nimetoka kwenye familia maskini, kazi zetu ni kuuza mitumba.
Ndio.
Tutakuwa tunauzauza mitumba, tunauzauza nyanya masokoni, kazi zetu ni udalali, na hata udalali una hela, hata hiyo kuuza mitumba ina hela, lakini kuna zile kazi ambazo mtu anaweza kaangalia akajiweka kwenye kazi za chini kabisa kwa sababu amejiangalia kutoka kwenye ukoo na familia aliyozaliwa.
Udalali una hela. Yes.
Sasa kusudi lako alitoki kwenye ukoo wa kimwili na familia ya kimwili uliozaliwa.
Hapana.
Kwa hali ya kawaida, Daudi hakuwa sehemu au miongoni mwa familia au uzao wa kifalme.
Sawa.
Daudi alikuwa mtu wa kawaida, mchunga mbuzi, lakini alikuwa hajiangalii kwa familia aliyozaliwa. Kwa sababu kwa familia hata aliyozaliwa walikuwa wanamuona ni kijana ambaye akiweza kufanya sana anaweza kuchunga mbuzi.
Yes. Basi.
Yaani hata nyumbani kwao alikuwa amuhitaji awapigie kinubi. Kinubi na nini na vyote alikuwa anapigia umomo maporini.
Anapigia huko porini huko. Sawa. Sawa.
Na kwa ufunuo Daudi alikuwa ni mdogo, hata wakati anaenda kupigana na Goliath alikuwa ni kijana mdogo. Ni mtu mdogo, ana kaumbo kadogo, ana kamwili kadogo, ana kaumri kadogo. Usijiangalie kutoka kwenye familia unayotokea, ndio ili ujipe kusudi.
Ndio.
Mwingine anajiangalia, wazazi wangu wote ni walimu, kwa hiyo na mimi naweza nikawa ni mwalimu.
Na mimi ndio.
Haiwagi hivyo. Kwa sababu kwa utaratibu wa kawaida kwenye kipindi kile wakati Yesu anazaliwa, mtu alikuwa anakuwa vile ambavyo baba yake amekuwa. Maana yake kama baba yako alikuwa ni seremala, na wewe utaitwa mwana wa seremala, na kwa sababu hiyo hatima yako itakuwa ni useremala.
Yes. Na wewe utakuwa seremala. Sawa.
Kama ambavyo Petro alikuwa ni mvuvi.
Alikuwa mvuvi.
Tuseme Yohana na Yakobo, Mathayo sura ya 4 mstari wa 19 na kuendelea.
Yes.
Yohana na Yakobo walikuwa na baba yao mzee Zebedayo, wanavua wote. Mzee Zebedayo ni mvuvi na watoto wake wawili ni wavuvi.
Na watoto. Sawa.
Maana yake watoto wengi walikuwa wanategemewa kuchukua kazi za wazazi wao.
Za wazazi. Ndio.
Sasa usijiangalie kutokea kwenye damu. Kwenye familia yetu kuna kitu cha uongozi, kwa hiyo na mimi naweza nikawa kiongozi.
Ndio.
Inaweza ikawa ni sawa, lakini hiyo isiwe chanzo chako cha kwanza cha kupata taarifa kuhusu kusudi lako.
Sawa.
Lakini jambo la pili nimesema usijiangalie kutokana na mwili. Mwili ni umbo. Usijiangalie kutokana na umbo, rangi ulionayo, jinsia ulionayo, ndio ujipe kusudi. Labda kwa sababu mimi ni wa kike, mimi kazi ninazoweza kufanya ni kufua tu. Kwa hiyo nitabaki kwenye kufua. Jinsia yako haileti kusudi.
Sawa.
Anayeleta kusudi Mungu.
Ni Mungu.
Umbo lako halileti kusudi.
Sawa.
Jesino anaweza kukataa kwa sababu ni mfupi, lakini wewe unaweza kuwa ndo Daudi ambaye umetumwa kumuua Goliathi.
Sawa.
Usijiangalie kutokana na umbo ulilonalo. Usijiangalie kutoka kwenye jinsia ulionayo. Angejiangalia Debora kwa jinsia, asingeweza kuwa kiongozi wa vita.
Asingeweza. Asingeweza.
Asingeweza kuwa miongoni mwa waamuzi katika Biblia. Usijiangalie. Ukijiangalia kutokana na mwili ulivyo, jinsi kimwili mwili hivi, kuna mambo hautafanya. Lakini jambo la tatu tumesema usisikilize watu, kwa sababu watu wanaweza wakabahatisha.
Wanasema nini?
Watu wote waliomwambia Yesu ni nani walikuwa wanabahatisha bahatisha kwenye mambo ya Mungu.
Yes.
Wengine wakamwambia wewe ni Yeremia, wengine wewe ni Elia, wengine wewe ni mmoja wapo wa manabii.
Ndio. Ndio.
Kila wote walikuwa wanabahatisha kwenye mambo ya Mungu. Ni mule mule, lakini hawajui Yesu ni nani.
Sawa.
Wewe tukiangalia tunaona ni mpiga kinanda mzuri. Tukikuangalia wewe tunaona ni kiongozi wa kwaya mzuri.
Sawa.
Tukikuangalia wewe tunaona ni mchungaji. Lakini ikawa ni kweli umeitwa kwenye mambo ya Mungu, lakini sio mchungaji.
Sio mchungaji, ndio.
Sio mchungaji.
Sawa.
Sasa tuendelee pastor.
Sawa.
Kwa hiyo nimesema aujitengenezee kusudi. Yesu akasema kwenye Mathayo 16:17 ya kwamba aliyekufunulia mambo haya ni Mungu.
Ni Mungu.
Maana nyingine ni kwamba ufunuo wa kusudi lako utaupata kwa kukaa na Mungu.
Sawa.
Na kuna mambo ya kufanya ili uweze kugundua kusudi lako ukiwa umekaa na Mungu. Jambo la kwanza, omba na umsii Mungu akufunulie.
Sawa.
Mungu akiona mtu yote anarudi kwake kwa lengo la kutaka kujitambua, Mungu anafurahi sana. Anafurahi mno. Mtu yote anapomrudia kwa lengo la kutaka kujitambua, Mungu anafurahi sana. Kwa sababu anajua ni mtu ambaye ataanza kuliishi kusudi lake.
Sawa.
Kuna wengine hapo mlipo umechelewa. Sasa hivi kwenye kusudi itakuwa umepiga hatua kiasi fulani, lakini hujaanza hata kuliishi na hujui hata kusudi la kuumbwa kwako. Lakini jambo la pili nataka kulisema ambalo litakusaidia mbali na kuomba ni kujazwa Roho Mtakatifu. Ujazwe Roho Mtakatifu.
Ndio.
Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kumsaidia mtu aweze kujitambua. Wakorinto wa kwanza 12, no, 2 mstari wa 12 anasemaje?
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu,
Anasema lakini sisi hatupokea roho ya dunia bali roho atokaye kwa Mungu. Kwa nini tumepokea roho atokaye kwa Mungu?
makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na maana yake mambo ambayo Mungu aliyakusudia kwenye maisha yetu.
Sawa.
Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu sio tu kunena kwa lugha. Kuna mwingine anaweza kusema mimi kunena kwa lugha sina haja nako, lakini hakikisha una Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakusaidia ujue mambo uliyokirimiwa na Mungu, ulioandaliwa na Mungu. Jambo la tatu la kusaidia hapo kwenye kugundua kusudi ni kukaa na neno la Mungu.
Sawa.
Kukaa na neno la Mungu. Kaa na neno la Mungu. Kaa, narudia tena, kukaa na neno la Mungu.
Sawa.
Kukaa na neno la Mungu itakusaidiaje? Jambo la kwanza, kwa mfano Yesu alijigundua yeye ni nani kutoka kwenye neno la Mungu.
Amen.
Kwenye neno la Mungu, jambo la kwanza unaweza ukajigundua au ukakutana na andiko fulani kwenye Biblia ambalo andiko ukiona unaona kabisa ili andiko huyu ni mimi. Kwa mfano baba yetu ameitwa kuinua misingi ya vizazi vingi.
Ndio. Yes.
Isaya 58 mstari wa 12 na 11 12. Baba yetu ameinua, aliisoma hiyo Isaya akagundua huyu ni mimi.
Alijiona.
Isaya, yes, Isaya pia 8 mstari wa 18. Biblia inasema mimi na watoto hawa tu ishara na ajabu. Baba yetu akajiona kwamba yeye ameitwa kutengeneza watu ambao ni ishara na ajabu.
Na ajabu. Na ajabu. Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukasoma neno la Mungu ukajiona kwenye neno. Ukajiona kwenye neno la Mungu. Na so Yesu alijiona kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 18. Yesu alijiona. Biblia inasema aliposuka akafungua gombo la nabii, chuo cha nabii Isaya, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia uhuru wao waliosetwa, vipofu wapate kuona, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mstari wa 20 na wa 21, mstari wa 20 anasema akakifunga kile kitabu akawarudishia. Mstari wa 21 akawaambia watu maneno haya leo yametimia mbele za macho yenu. Maana yake alijiona kwenye Isaya, kwa sababu hii ni Isaya 61 mstari wa kwanza.
Sawa.
Kwa hiyo jambo la pili, unaweza usijione direct kutoka kwenye neno, lakini neno la Mungu ni taa, ni nuru ambayo itakusaidia kufungua ufahamu wako uweze kujiona na kujitambua na kujielewa.
Ndio. Yes. Ndio.
Biblia inasema kwenye Zaburi 119 mstari wa 30, 130, anasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga.
Yes.
Maana yake mtu asiyejua kusudi lake akipata muda wa kufafanuliwa neno la Mungu, wa kukaa neno la Mungu, wa kulisoma neno la Mungu, huyo mtu Biblia inasema atapewa ufahamu. Tusome hiyo Zaburi 119 mstari wa 130.
Zaburi 119 130.
Mstari wa 130.
Sawa. Biblia inasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga.
Biblia inasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Mjinga ni mtu asiyejua.
Yes.
Kwa hiyo hata asiyejua kusudi lake ni mjinga, lakini atafahamu kwa njia gani?
Ndio.
Kama hivi unapata muda wa kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu, kuna msukumo Mungu atakuwa anaweka ndani yako.
Ndio.
Kuna wazo litakuwa linakujia. Wakati mwingine unapokuwa unasoma neno la Mungu, kuna wazo litakuwa linakujia. Fanya kitu fulani. Kwa nini usianzishe biashara fulani?
Ndio.
Kwa nini usichukue kadi ya chama fulani uje ugombee? Kwa nini usichukue usiende kusoma kitu fulani?
Ndio.
Yaani hilo ni wazo litakuwa la kujia kutoka kwenye neno la Mungu. Sasa hicho kitu kinakuwa hicho kitu ndio wewe.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, jambo la tatu nalotaka kuliongea kuhusu kusudi. Jambo la tatu ni kwamba kusudi lako limefungwa ndani ya muda na majira.
Okay. Sawa.
Kusudi lako limefungwa ndani ya muda na majira.
Na majira. Sawa.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1. Kusudi lako limefungwa ndani ya muda na majira. Maana yake jambo la kwanza, hautakuwepo siku zote.
Sawa.
Wewe utakuwepo ndani ya kipindi fulani tu, hautakuwepo miaka yote.
Sawa.
Adamu alikuwa ni wa kwanza kuumbwa na muda wake ulivyoisha aliondoka.
Akaisha.
Kadri unavyozidi kuishi, kila siku unayoishi ni siku ambayo muda wako unazidi kuisha.
Ndio.
Kila siku unapoona umeamka, uko salama, unaendelea vizuri, ni siku ambayo muda wako wa kuishi unaendelea kupungua. Sisi ni kama pipa ambalo limekuja duniani limejazwa maji likatobolewa.
Sawa.
Hata kama linadondoka tone kwa tone, lakini kila tone linadondoka linamaanisha kuna uhai unapotea, kuna uhai unapungua, unapungua, unapungua.
Unapungua. Ndio. Sawa.
Maana nyingine ni kwamba mtu ambaye hajajitambua, kutokujitambua kwako hakuzuii muda kwenda.
Sawa.
Kama itakuwa kusudi lako unaanza kuishi ukiwa na miaka 30, sasa hivi una miaka 40 ndio unasikia hizo habari. Jambo lingine nataka nikwambie, una uwezo wa kuishi kuanzia sasa.
Amen.
Sasa yako uliogundua ndio muda wako wa kuanza kuliishi hilo kusudi.
Amen.
Tusome kitabu hicho cha Mhubiri sura ya 3 mstari Wa kwanza.
Mhubiri 3 Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Na wakati kwa kila kusudi. Kila kusudi lina wakati wake.
Lina wakati.
Ukichelewa, Mungu atakuondoa ili ampe mwingine nafasi.
Sawa.
Narudia tena, ukichelewa, Mungu aliweka kusudi ndani ya kusudi lake lilikuwepo, akampa nafasi Sauli ya kuliishi hilo kusudi.
Yes.
Sauli akafika mahali akaleta mchezo. Mungu alichokifanya, akaondoa roho yake juu yake, akaweka mafuta, akampaka mafuta Daudi, akaweka na roho yake juu ya Daudi. Roho akaanza kumsaidia Daudi. Ulipofika wakati wa Daudi, Daudi akaanza kukalia kiti.
Sawa.
Ulipofika wakati wake. Kwa hiyo Mungu anaweza kukamilisha pia kusudi la mtu, mtu akawa anaishi tu.
Ndio.
Hakuna urahisi wa maisha kama unaishi nje ya kusudi. Lakini jambo la pili, nataka ujue ya kwamba kusudi lako lina muda.
Lina muda.
Kadri unavyozidi kusema sasa nasubiri nipate mtaji ndo nianze, nasubiri nipate kitu fulani ndo nianze, muda au kusubiri.
Sawa.
Yaani unaposema nasubiri, muda au kusubiri, muda unazidi kwenda. Naongea na mtu usiku wa leo ambaye umekuwa ukigairisha mambo. Kila muda umeitwa kwanza, umeitwa, unasikia kabisa Mungu amekuwekea wazo ndani yako la kufungua shule. Ufungue shule hata kama ni hiyo, uanze na darasa moja hilo la daycare ya watoto. Mungu amekuwekea msukumo wa kufungua, wa kuanzisha hata ka tuition.
Ndio.
Mungu ameweka msukumo ndani yako. Wewe unatafuta visababu, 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 mpaka niwe na kitu fulani, mpaka niwe na kitu fulani, mpaka niwe na kitu fulani. Yesu alianza huduma hakuwa na jengo la kanisa.
Ndio.
Alitoka tu mlimani, Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3, watu walipokuja wakaketi, akaanza mafundisho. Heri wenye moyo safi, maana ndio watakao muona Bwana.
Ndio. Sawa.
Heri wa maskini wa roho, maana hao ndio watakao fanyeje. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Heri wenye nini. Ameanzia hapo, hakuwa na jengo wala chochote. Alikuwa tu na neno la Bwana.
Sasa hivi.
Alikuwa na maono alionayo.
Yes. Sasa hivi tunasubiri mitaji.
Mtaji. Mtu anaishi miaka 10, wazo analo tangu mwaka 2014 mpaka sasa hivi 2024. Kisingizio chake ni mtaji.
Anasubiri mtaji.
Watu wa hivi Mungu anawanyang'anya hicho kitu, anawapaga watu wengine. Biblia inafika mahali nasema unakuwa na jina la kuwa hai lakini umekufa. Umekufa kwa sababu gani? Upo nje ya kusudi la Mungu.
Na hapo mchungaji, tufanye kama ilivyokuwa kwa Musa na wana wa Israeli. Mungu amewatoa Misri ili awapeleke Kanaani. Wamefika bahari ya Shamu. Pale kama wangeogopa kuingia majini, kama Mungu alivyoelekeza, wangesema ngoja tusubiri meli. Maana yake wasingefanikiwa na Farao angewakuta. Mtu yeyote ambaye anaogopa kuingia kwenye kusudi kwa kisingizio cha mtaji au kuna vitu anavyohitaji, huyo mtu ni sawa na mtu anayemsubiri adui amkute, alafu baada ya hapo ndio aanze kazi, jambo ambalo atakuwa amechelewa. Wale watu kama wangekutwa kando ya bahari ya Shamu, maana yake wangekuwa wamefanya nini? Wamerudishwa. Kwa mtu yeyote anayesubiri mtaji, huyo ni mtu anayemkaribisha adui, ili kusudi baada ya hapo nini kitokee?
Wamerudishwa,
Kitakachotokea ni maangamizo, hataweza kuliishi kusudi lake.
Maangamizo sawa.
Yeah. Na hapo wapo wengi sana wanaosubiri mambo fulani yakae sawa ndipo waende.
Ndio, yes, yes.
Yeah. Na wengine wapo kazini, wameshapata kazi zao, na kwa kuwa zile kazi ni nje na kusudi la Mungu, na Mungu anawataka kwenye shamba lake au kwenye makusudi yake, anaamua kupiga kazi. Unaweza kuwa unapitia changamoto nzito. Hizo changamoto unazozipitia ni kwa sababu uko nje ya nini? Ya kusudi, na ndio maana namna ya kuzitatua hizo changamoto inakuwa ni ngumu, kwa sababu kama ingekuwa ni ndani ya kusudi, na hakika kwamba mkono wa Mungu ungekuwa juu yako.
Ya kusudi.
Kwa kuwa uko nje ya kusudi la Mungu, ndio maana changamoto kidogo tu inakuchukua muda mrefu sana kuitatua. Kwa nini? Ni kwa sababu unaishi nje ya kusudi, inakukuta nje ya kusudi. Yes.
Na niseme pia pastor, kwamba mtu yoyote anaishi nje ya kusudi anakuwa pia hana ulinzi wa Mungu kama ambavyo Yona alikuwa hana ulinzi wa Mungu.
Yes, ndio.
Na kingine ni kwamba Mungu ana sababu ya kumuongezea maisha mtu ambaye yuko nje ya kusudi.
Ndio.
Na kwa sababu kila kusudi lina limit ya muda, jambo lingine ni kwamba kadri muda unaopoteza ni kipindi ambacho pia Mungu anakuwa anautumia huo muda aidha kuandaa mtu mwingine.
Sahihi. Ni sahihi.
Kuandaa mtu mwingine ambaye atainuka na kuja kufanya ambacho wewe ungekifanya. Kusudi la Yesu lilihitaji asifikishe miaka 35.
Ndio.
Lilihitaji akiwa na miaka 33 na ndio awe amemaliza kazi yake na Mungu amchukue.
Na nusu aondoke. Yes.
Kuna wengine Mungu amekuchukua sio kwamba umemaliza kazi. Paulo anasema hivi, nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda.
Yeah. Na mwendo ndio nimeilinda.
Mwendo lakini ameufanyeje? Ni mtu ambaye alikuwa anajua anapoelekea.
Ameumaliza.
Hakuna kumaliza kama hujui unapoelekea.
Sawa.
Jambo, na nimeona watu wengine wanabandika ile andiko kwenye makaburi ya watu, wanaweka kwenye msalaba. Nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza.
Imani na mwendo nimeumaliza.
Lakini jamaa alikuwa hajitambui. Ukimuuliza hata kusudi lako lilikuwa ni nini, hajui.
Alikuwa hajui.
Na amemwekea kwenye kaburi. Bahati mbaya ni kwamba watu watakufanya vile wanavyoona wao ni vyema.
Sahihi.
Sasa hili sio andiko la faraja. Hili andiko ni la mtu aliyekuwa amejitambua.
Ni la mtu binafsi.
Yes, na ni la mtu binafsi ambaye alikuwa amejitambua, amejua kuna mwendo nilitakiwa kwenda na mpaka sasa, na akuwekewa akiwa amekufa.
Sawa. Ndio.
Jamaa Paulo anasema ile andiko akiwa hai, anajua kabisa hapa nimemaliza.
Hai, ndio.
Ukirudi mstari ya juu anasema sasa hapa ni bora nikawe na Bwana sasa, kwa sababu sasa ninasongwa katika mambo mawili, sijui nibaki na nyie au niende kuwa na Bwana. Ni mtu ambaye tayari amesema fanyeje?
Yes.
Amesema hata Yesu akiwa pale msalabani.
Anajua.
Unajua watu kumaliza kazi, unajua kabisa Yesu akiwa pale msalabani kwenye Yohana 19 mstari wa 30, Biblia inasema akapaza sauti yake akasema imekwisha.
Unajua, yes. Kwisha. Yes.
Maana yake kusudi na kazi aliyokuja kuifanya ameimaliza.
Ameimaliza. Yes. Ndio.
Hakuondoka tu akaachia. Wewe ambaye unakufa na watoto unawaachia madeni, nadhani nikwambie kusudi hujalimaliza. Wewe umekimbia wito.
Sawa.
Umekimbia kusudi la Mungu, umekimbia kwa sababu kila mtu aliyetumwa ambaye amekuja lazima kuna kitu cha maana ataachia dunia.
Sawa. Ni sahihi.
Kuna impact ataacha.
Kuna alama ataacha.
Kuna alama ataacha.
Sawa.
Kuna kitu ataacha kwa ajili ya watoto wake. Kuna kitu ataacha kwa ajili ya kizazi chake. Sio wote. Lile andiko la kwamba nimepiga vita sio la kila mtu. Huwezi ukapigana vita kama hakuna mahali unapoelekea.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Na vita unayopigana nje ya kusudi, hiyo vita ni ya kwako mwenyewe na utapigana nayo mwenyewe, na kama utafia huko Mungu hayupo, kwa sababu Mungu hamlindi mtu nje ya kusudi lake.
Na halafu swala la kuandika habari ya mwendo ameumaliza mtu sio la kumwandikia, lakini pia sio lazima uandike kwa sababu alichokifanya kinatuambia huyu mwendo kafanya nini au kakimbia majukumu.
Kamaliza.
Lakini pia kwa Paulo hapo, kwa wale ambao walichelewa kwanza, rafiki yao Paulo alichelewa kuingia kwenye kusudi, lakini bado mwendo aliumaliza.
Yes, yes. Alimaliza.
Kona wao wakishtuka usiku wa leo akaamua kuanza kuliishi kusudi lake, anaweza kalimaliza.
Kabisa. Yes.
Anaweza.
Kama Ibrahim anaanza kuelekea kwenye nchi ambayo Mungu alikuwa amemuita akiwa na miaka 75.
Ndio.
Ni mtu ambaye tunaweza kuona labda alichelewa. Na ni kweli kwa kawaida tunaweza kusema Ibrahim alichelewa. Lakini usiku wa leo nataka nikwambie jambo lingine ambalo Mungu analifanya kwenye kusudi ni Mungu anakupa neema maalum ya kukamilisha kusudi. Kitu kingine ambacho nataka kufahamu kuhusu kusudi ni kwamba unahitaji neema maalum ya kukamilisha kusudi.
Amen. Sawa.
Leo nilikuwa nasoma Warumi, kitabu cha Warumi, nikasoma Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 5.
Ndio.
Biblia inasema Yesu, Paulo anawaambia Warumi, anasema ambaye katika yeye tulipokea jambo la kwanza neema na nini na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake.
Ndio.
Lakini jambo la kwanza nasema tulipokea mambo mawili.
Sawa.
Jambo la kwanza nini?
Ndio.
Neema.
Neema, utume,
Lakini jambo la pili nini? Utume. Maana yake wito. Wito, neema. Neema, wito.
wito, neema.
Wito, neema. Ni moja kati ya vitu ambavyo unavihitaji mtu yoyote ambaye anataka kuliendea kusudi la Mungu.
Sawa.
Unahitaji wito na neema.
Na neema.
Kusudi tayari unalo, lakini hilo kusudi linahitaji neema.
Sawa.
Neema ya Mungu. Neema ya Mungu itafanya nini kwako? Jambo la kwanza, neema ya Mungu itakulinda na mabaya yote ya njiani.
Sawa.
Neema ya Mungu itakuepusha na mabaya yote. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 ule mstari wa 8, Biblia inasema Nuhu akiwa kwenye kile kizazi chake, Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa Mungu, na neema aliyopata Nuhu ikamsaidia yeye na familia yake wakaokoka na gharika ambayo ilikuwa inakuja. Kuna mabaya ambayo yangekupata, lakini neema ya Mungu inawasaidia watu kwenye eneo la wito na kusudi. Hiyo neema inakusaidia na wewe.
Ndio.
Unajua, nilisoma andiko moja kwenye kitabu cha Mithali, anasema mwenye haki huwa anaanguka mara 7 na baadaye anainuka.
Mara saba, yes.
Mithali 24, ule mstari Mithali 24, Mithali 24 pale anasema mwenye haki anaanguka mara 7, lakini sio tu anaanguka mara 7 na baadaye anainuka tena, anaendelea na safari yake. Anasema aya mstari wa 16, Mithali 24 mstari wa 16 anasema kwa maana mwenye haki huanguka mara 7 akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya.
Ndio. Akaondoka tena.
Nikawa najiuliza swali, mwenye haki ameanguka mara ya kwanza ameinuka, mara ya pili ameinuka, mara ya tatu ameinuka, mara ya nne. Kuna watu wengine mara ya nne wangekata tamaa.
Ndio.
Mimi kwenye biashara siwezi, mimi kujenga kwa kweli siwezi kujenga, mimi kwenye kusoma siwezi. Yaani mwenye haki huyu ameanza chuo cha kwanza, kasoma, kafeli, karudi nyumbani, kajikusanya tena, kaenda chuo cha pili, kafeli tena, karudi nyumbani, kajikusanya, kaenda chuo cha tatu, kasoma mwaka wa kwanza, wa pili umebakia mmoja, kafeli, kaacha, Kaenda chuo cha 4 na umri unaenda.
Ndio. Kaferi. Ndio.
Hana kisingizio cha kwamba umri unaenda. Hana kisingizio cha kwamba mimi sina uwezo, siwezi elimu.
Ndio.
Anainuka mara ya 4, anainuka mara ya 5. Ushahidi ya kwamba unajisikia kuendelea pia una wito kwenye hilo eneo.
Sawa.
Lakini jambo la pili, mpaka inafika mara 7. Kwa mujibu wa namba 7, namba 7 ni namba ya ukamilifu.
Ndio.
Maana ni kwamba ni adui anajua kabisa mtu yote akimpiga mara 7 amemaliza. Biblia inasema watakujia kwa njia moja na mimi nitawatawanyisha kwa njia ngapi?
Ndio. Saba.
7. Maana yake yani kwa njia 7 ni kwamba nitawatawanyisha kwa njia, nimemaliza.
Nitawamaliza.
Yani nimemaliza kila kitu.
Sawa.
Ukisikia mara 7, unakuta tunakemea pepo kanisani. Tunaita moto mara ngapi? Mara 7. Moto mara ya kwanza, moto au moto mara 7. Watu wanaamini kwamba moto ukija mara 7 tumemaliza kila kitu.
Basi. Sawa.
Sasa na shetani anajua akimwangusha mwenye haki mara 7 amemaliza kila kitu.
Amemaliza kila kitu. Sawa.
Lakini Biblia inasema mwenye haki akianguka mara 7 anainuka tena.
Ataondoka tena.
Kinachomuinua ni nini? Ni neema iliyo kwenye hilo eneo.
Yes.
Kitakachokuinua pale ambapo unaanguka ni neema iliyo kwenye hilo eneo. Paulo kilichomsaidia Paulo na kukosea kosea na kona kona zote, kilichomsaidia Paulo ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ndio ilikuwa inamlinda.
Sawa.
Akipigwa mawe anapigwa, watu wanakisa amekufa, lakini neema inasema hautakufa mpaka umetimiza kusudi.
Hujamaliza kazi.
Hujamaliza kazi. Anainuka tena. Paulo anasema nimekuwa hivi nilivyo kwa neema ya Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema hivi, anasema maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume. Maana sistahili kuitwa mtume kwa sababu naliliuzi kanisa, maana nilipotea.
Yes.
Mstari wa 10 anasema lakini neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami.
Sawa.
Maana yake unachokihitaji baada ya kuwa na wito ni neema ya Mungu.
Neema ya Mungu.
Nuhu alipopewa maono ya kujenga safina, alipewa na neema. Neema ndio ilimsaidia apate mbao, neema ndio ilimsaidia wanyama wote wapatikane, neema ya Mungu ndio ilimsaidia. Yesu mwenyewe alikuja akiwa amejaa nini? Neema.
Neema.
Ili Mariamu amzae Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ilibidi kwanza apate nini? Neema.
Neema.
Biblia inasema Mariamu akaambiwa na malaika, umepata neema, na kwa sababu hiyo utachukua mimba.
Yes.
Maana yake ni neema ndio inawezesha watu kwenye kila wito wa Mungu.
Sawa.
Neema ni uwezesho wa kiungu. Maana yake ni unapewa uwezesho wa kiungu. Na huo uwezesho, neema, jambo lingine itakusaidia uweze kuishi mbali na dhambi ili mahusiano yako na Mungu yaendelee kuimarika. Neema ya Mungu kwenye kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 na 12 anasema neema ya Mungu yaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya.
Imefunuliwa
Maana yake neema ya Mungu itakufundisha ukatae ubaya
ubaya.
mpaka umeweza kulifikia kusudi lako.
Kusudi.
Lakini jambo lingine ambalo nataka kulifahamu kuhusu kusudi ni kwamba sio kila mtu atakuelewa wewe na kusudi lako.
Sawa.
Sio kila mtu atakuelewa wewe na kusudi lako. Pastor, kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 15.
Naam. Sawa.
Yohana sura ya 6 mstari wa 15.
Yohana 6 mstari wa 15. Biblia inasema
Biblia inasema
6:15 anasema, kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye kuwa mfalme, akajitenga, akaenda tena mlimani yeye peke yake.
wamfanye kuwa mfalme. Sasa hawa ni watu ambao walikuwa wamefika mahali wanaona Yesu huyu sio mchungaji. Yesu anafaa kuwa kiongozi.
Ndio.
Wakaenda wakamchukua, wanakamata, wanamleta awe nani?
Mfalme.
Yesu alijua, aliwaona kutokea mbali, akakimbia.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa hawamuelewi Yesu, walikuwa wanamuelewa Yesu kwenye siasa. Unaona huyu anaweza akashindana na Mama Samia, anaweza akashindana na Mbowe, huyu ndo wa hizo class.
Ndio.
Lakini ngoja nikuonyeshe jambo lingine. Siku moja ndugu za Yesu wamekaa nyumbani.
Yeah.
Kitabu cha Marko sura ya 3 ule mstari wa 21.
Sawa.
Anasema hivi, jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Yaani ametoka nyumbani, mama yake Yesu Mariamu ametoka nyumbani na ndugu zake Yesu. Yesu alikuwa na dada zake, Yesu alikuwa na kaka zake.
Ndio. Yes.
Alikuwa na dada. Kama unataka kusoma mpenzi msikilizaji, ukisoma ile Marko sura ya 6 utaona sura ya 6 ule mstari wa 3 anasema, je, huyu si seremala mwana wa seremala, mwana wa Mariamu?
Wadogo zake wa kiume.
Maana Yesu alikuwa seremala, mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo. Maana Yesu alikuwa na kaka yake anaitwa Yakobo, alikuwa na kaka yake anaitwa Yose na Yuda na Simoni na dada zake, wadogo zake wa kike na maumbu yake hawako hapa kwetu, hakuwa mmoja.
Ndio. Ndio.
Familia ilikuwa kubwa hii, walikuwa wengi.
Walikuwa wengi. Watoto wa Yusufu.
Wakatoka vijana wa kiume wanne, wadogo zake wanne, mama yake, baba yake na dada zake. Na nasema jamaa inaongelea pia kitu kipana, na kunaweza kuwa na mjomba alikuwepo na shangazi alikuwepo.
Ndio.
Wameenda kumkamata Yesu kwenye eneo lake la wito, wakizania kwamba amerukwa na nini?
Na akili.
Na akili.
Sawa.
Kuna watu watakuona huna akili wakati unaenda wito ambao Mungu amekuitia. Kuna watu watakuona umepoteza dira.
Watakuona hauna mwelekeo.
Sawa.
Mahali pengine kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 7 mstari wa kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5.
Sawa.
Biblia inasema Yesu, ilifika siku ya sikukuu ya vibanda, na Yesu alikuwa nyumbani kwao. Ndugu mama yake na ndugu zake wakamwambia sasa, nenda, ni mtu gani ambaye anataka kujulikana alafu anafanya mambo kwa siri? Wakamwambia nenda huko Yerusalemu kajionyeshe kwa wanafunzi wako, ambapo ilikuwa inafanyika sherehe ya sikukuu ya vibanda.
Yes. Ndio.
Biblia mstari wa 4 sasa anasema nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, no ni Yohana mstari wa 4.
Mstari wa 4. Yohana 7 mstari wa 4 anasema, kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe anataka kujulikana.
Anataka kujulikana. Twende mstari.
Ukifanya mambo haya basi jidhihirishe kwa ulimwengu.
Jidhihirishe kwa ulimwengu. Sasa sikiliza, wanamwambia nenda, wao wanamwambia nenda ukajidhihirishe kwa wanafunzi wako, wanazijua kazi za Yesu.
Ndio.
Mstari wa 5 ndo kasheshe iko hapo. Biblia inasema maana hata nduguze hawakumwamini.
Hawakumwamini.
Baba yake, mama yake waliwahi kutokewa na malaika, wakaelezwa.
Ndio.
Ndugu wengine ambao walipewa ushuhuda kwamba tulitokewa na malaika, hii mimba imepatikana kwa uwezo wa RohoMtakatifu, Yesu ni mtoto wa tofauti, Yesu ni Mwokozi, hawakuwa wanamwamini.
Sawa. Sawa. Okay.
Sasa kama Yesu hakuaminiwa, wewe ni nani ambaye sasa hivi wazazi wako wanakusumbua? Unaona kabisa umeitwa, wewe ni mtangazaji, una hiyo neema, uende huo wito.
Nenda.
Yesu alienda kibabe.
Ndio.
Akafika mahali siku nyingine wameenda kumchukua.
Yes.
Kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 12, Mathayo sura ya 12, ule mstari, Mathayo sura ya 12, ukisoma ile mistari ya kuelekea chini chini kule, utaona Yesu amefika mahali familia inamfuata. Wanamwambia sasa wanataka kumkamata wamrudishe nyumbani.
Okay.
Wakatuma watu wakamuite Yesu.
Hiyo hapa. Kuanzia 46.
Mathayo 12 kuanzia mstari wa 46.
Anasema alipokuwa katika kusema na makutano, tazama mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye.
Mama yake na ndugu zake wakaja, wanataka kusema naye.
Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje wataka kusema nawe.
Wamesimama nje, wanataka kusema na wewe.
Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari,
Akajibu akawaambia, na hapa sio kwamba walienda ili waseme naye, walienda ndio ile ili wamkamate, amerukwa na akili, wamchukue warudi.
wamchukue.
Anaponya wagonjwa, ndugu zake wanaona amerukwa na akili.
Yes. Ndio.
Anafufua wafu, ndugu zake wanaona amerukwa na akili.
Sawa.
Analisha watu 5,000, ndugu zake wanaona amerukwa na akili.
Ndio.
Anasaidia watu, ndugu zake wanaona amerukwa na akili.
Na waliona ameruka na akili kwa sababu aliacha kazi ya baba yake kule nyumbani.
Nyumbani wanategemea kwamba wao walizaa na kingine ni kwamba kila mzazi anayezaa mtoto anakuwa na mategemeo juu ya huyo mtoto, akisahau ya kwamba sio mategemeo huyo mtoto ndio sio mategemeo yake ndio amefanya mtoto akazaliwa, ni kusudi la Mungu ndio amefanya mtoto akafanyeje, akazaliwa.
Yes. Ndio. Ndio. Amezaliwa.
Kwa hiyo kila mtoto unayemzaa usimtumie kwanza kwa mategemeo yako.
Yes. Kitega uchumi.
Baba yake Yusufu alikuwa ameshajua nimepata jembe la kiume, mtoto wa kwanza kichwa, atakuwa ananisaidia kwenye masuala ya mahesabu.
Ndio.
Nimeshaambiwa huyu kijana amejaa neema, atanisaidia kwenye eneo la biashara. Kwa sababu inawezekana Yesu alipoondoka wiki ya kwanza mauzo yakashuka. Kwa sababu
Na wakati huo familia tayari imeshakuwa kubwa.
imeshakuwa kubwa.
Sawa.
Wapo vijana wa kiume wengi, wapo ndugu wengine wengi. Familia imekuwa kubwa. Sasa tuendelee pastor. Unaona?
Ndio.
Wamemfuata Yesu, anamkamata Yesu.
Yesu akasema hivi, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
Mama yangu na ndugu zangu ni hawa ambao wanayafanya ukienda mstari unaofuata anasema kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiyo ndugu yangu na ndio umbu langu ambao ndo dada yangu na mama yangu.
Yes. Ndio. Ndio, na umbu langu. Sawa.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ndugu zako halisi ni wale ambao unafanana nao kwenye eneo la kusudi.
Ndio.
Hiyo ndio tafsiri rahisi.
Sawa.
Ndugu zako halisi ni wale ambao mnafanana kwenye kusudi au mnafanya kitu kinachofanana, mnatumika kwenye eneo linalofanana, au ndo ndugu zako.
Ndio.
Yesu ndivyo alivyosema. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ukibezi kwa kuangalia ndugu wa kimwili sana, wewe kila kitu wakisema ndugu wa kimwili umeacha, wakisema umekata tamaa, wakisema au sio ndugu zako halisi kwenye Mungu anavyoona, kwa sababu Yesu ni Mungu, alikuwa na mtazamo wa kimungu jinsi inavyotakiwa kuwa.
Ndio.
Maana ni kwamba ndugu zako ni wale ambao wako tayari kutumika na wewe kwenye mapenzi ya Baba yako aliye mbinguni, ambaye ndio baba wote.
Sawa. Mchungaji, hapo mara ya kwanza ulisema kwa habari ya mtu asiangalie watu wanasema nini kwa habari ya kusudi lake.
Ndio.
Tumesoma hapa kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari yes, kwamba hapa kuna namna watu walimuona Yesu kwamba huyu anafaa kuwa mfalme huyu.
6 mstari wa 15. Anafaa kuwa mfalme.
Ndivyo walivyo watu wengi, kwamba kuna watu wanasema sana kwamba kwa namna ulivyo unaweza ukawa mtu fulani, na watu wengi wameanza kuishi hayo mambo na imefika hatua yameanza kuwatesa. Na uzuri wa haya mambo ni kwamba watu wanapokushauri na ukachukua hatua kwa mashauri ya watu, hasa yale ambayo sio sahihi, ndio lile andiko linakuja kutimia kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni Pa mtu. Kuna watu leo hii wanajuta kwa nini walichukua maamuzi ya kuingia kwenye biashara wakati sio wafanya biashara. Kwa nini? Kwa sababu walikubali kukaa na watu ambao hawalishi wito wake. Yesu hapa alivyoona hawa jamaa wanampa kitu ambacho sicho, akaamua kujitenga nao kwa sababu aliona kwao hakuna malisho ya wito wake. Akaenda kutafuta watu ambao wanaweza kumsaidia kulisha wito wake.
Yes.
Mfanya biashara anakaa na watu ambao hata hawana uhusiano kabisa na kitu anachokifanya. Sasa hapo lazima tu atamshawishi kwanza kufanya vitu vingine. Na akianza kufanya vitu vingine tayari ameshatoka nje ya nini?
Ameshatoka nje ya kusudi.
Ya kusudi lake.
Ya kusudi.
Yes.
Na kingine ni kwamba watu ambao mnafanana nao kwenye hilo eneo la kusudi, nimekuambia hao ndio ndugu zako halisi.
Sawa.
Kwa mujibu wa neno la nani? La Mungu. Hao ndio baba zako. Na ngoja niweke pia kitu kingine hapa. Nimependa sana hii.
Sawa.
Yesu anasema hivi, hiyo Mathayo 12 ule mstari wa 40 na ule mstari wa 50. Anasema kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Angalia, Yesu amesema jambo la kwanza ni nini? Ni ndugu yangu. Kwenye ufalme wa Mungu au tunapotumika kwenye kusudi la Mungu, kuna watu ambao ni ndugu zako, mnalingana nao, mnaendana nao.
Sawa. Sawa. Ndio.
Na hapa akasema na umbu langu.
Ndio.
Hapa aliongelea ndugu na umbu, ndugu kama wa kiume, umbu kama wanawake, wa kike.
Wa kike, ndio.
Maana kuna watu ambao mnaendana nao, lakini pia kuna watu ambao kwenye hilo eneo ni mababa. Yesu anamalizia kwa kusema na nani?
Ndio.
Na mama yangu.
Na mama yangu. Sawa.
Maana yake anatambua kwenye mapenzi ya Mungu kuna watu ambao walishavuka hatua, ni wazazi, wanastahili kuwa wazazi, wanastahili kuwa watangulizi, wanastahili kuwa kuitwa mababa, wanastahili kuitwa mababa.
Ndio. Sawa. Sawa.
Yesu alikuwa anatambua wanastahili kuitwa mababa. Hakuna field yoyote kwenye neno la Mungu, kwenye eneo la wito na kusudi ambalo utaiendea ambayo haina watu ambao ni mababa.
Wewe uwe mpya.
Wewe yani wewe ndo unaenda kuanzisha.
Haiwezekani. Haipo.
Haipo na itatokea.
Haipo.
Kwenye biashara kuna watu walishatangulia.
Sawa.
Kuna wengine utaingia utakuwa nao level moja.
Ndio.
Watakuwa ni ndugu wa kiume na wa kike, yani ni watu ambao unalingana nao, unaendana nao, japo nao pia wanatakiwa kuwaheshimu kwa nafasi yao na kwa msaada wao.
Na wa kike. Sawa.
Lakini kuna watu ambao Yesu anasema ni mama zake. Anasema hivi, mtu yoyote, sikiliza. Anasema tazama.
Ndio.
Anasema kwa maana mtu yoyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Sawa. Sawa.
Na hapa maana wanaweza kuwa wako wengi.
Ndio.
Alisema mtu yeyote. Kwa hiyo katika hao yeyote hapo kwenye hilo eneo la wito, umeitwa kuwa mchungaji, umeitwa kuwa mwinjilisti, umeitwa kuwa mtumishi wa Mungu, kuna watu ni mababa kwenye hilo eneo.
Mtu yeyote.
Kwa mfano sisi Mungu ametupa baba yetu Askofu Dickson Cornel Kabigumila ambaye umekuwa ukimsikiliza kwenye vipindi vya redio, lakini pia ambaye umekuwa mkimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ni baba, ameitwa kwenye ni baba.
Sawa. Ndio. Sawa.
Kuna watu ambao mimi naweza kusema ni ndugu zangu.
Ndio.
Nikasema baba Pastor Filipo ni ndugu yangu, Pastor Jordan ni ndugu yangu.
Sahi. Sahi.
Hawa ni ndugu zangu, lakini tukija kwenye swala la haya mapenzi ya Mungu ya utumishi, kuna mtu ni baba yangu.
Ubaba. Sawa.
Ananitengeneza, ananilea.
Ndio. Ndio.
Na hapa Biblia imesema, Yesu amesema na wengine ni mama yangu, hao wamepewa uwezo wa kuzaa.
Yes.
Na sio tu wamepewa uwezo, wamefikia stage ya kuzaa.
Ya kuzaa.
Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba wana watoto tayari, kwa sababu mama anayeongelewa hapa ana watoto tayari.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo sio kila mtu unalingana naye, kwa sababu eti wewe ni mchungaji. Na Yesu hapa alikuwa anajijua yeye ni mtumishi wa Mungu. Na kuna wengine wameitwa kwenye huo utumishi, lakini kuna watu ni mababa.
Ndio. Sawa.
Nataka nikwambie kuna watu ni mababa hata kwenye Injili.
Alafu hapa Yesu anazungumza kitu cha namna hii, anaongea akiwa anatenda miujiza na wakati mwingine hata wale mababa wanaosema hakuna kinachofanyika, lakini bado haijua kuna watu wamenitangulia, wanastahili heshima zao.
Na uwaheshimu. Miujiza, yes. Wamenitangulia. Na hata alipoenda kwa Yohana, anamwambia Yohana, anaambia Yohana kwamba kweli umenzidi, lakini hivi ndivyo inavyonipasa.
Sawa. Ndio. Sawa.
Anakubali kupiga goti, anabatizwa pale kwa Yohana. Alikuwa anatambua mababa, anatambua watu ambao walitumiwa na Mungu kuanzisha. Wewe umeanza tu huduma una miezi miwili, unamuita mchungaji alianza huduma na miaka 12, unamuita si wote tunawitwa, si wote tumeitwa, ni wote tumeitwa, ni wote tunatumika kwenye mapenzi ya Mungu, lakini kuna class, kuna namna ambavyo Mungu anachukulia watu.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Kitabu cha Hesabu sura ya 11 kuanzia mstari wa sura ya 12 kuanzia mstari wa 6 mstari wa 5, ukianza mstari wa kwanza, Miriam, ngoja nikuonyeshe pastor. Na wakati mwingine mababa, wakati mwingine baba anaweza kuwa ni mtu ambaye umemzidi hata umri, lakini ndo amepewa neema sasa ya kwanza, ndo amepewa neema sasa, tufanyeje sasa?
Sahihi. Na alishatangulia.
Ndo amepewa neema sasa ya kwanza, tufanyeje sasa? Petro na Yesu, kwa mujibu wa wanasiolojia wanasema Petro alikuwa ni mkubwa kuliko Yesu, lakini ndo Yesu sasa ameshakuwa baba, ameshakuwa mwanzilishi wa imani, ameshakuwa kiongozi.
Ndio.
Maana nyingine ni kwamba kazi yako ni kufanyeje? Ni kufuata.
Sawa. Hesabu.
Miriam na Haruni. Miriam alikuwa ni dada yake Musa.
Musa.
Yes.
Miriam alikuwa ni mkubwa, Haruni alikuwa amemzidi Musa miaka 3.
Mm. Mm.
Haruni alikuwa na miaka 83 wakati Mungu anamuita Musa, na Musa alikuwa na miaka 80.
Mm. Ndio.
Maana yake Musa alikuwa ni mdogo kwenye ile familia.
Yeah.
Lakini hao watu wakaanza kumsema.
Mm.
Jambo la kwanza nataka ukumbuke kwenye Kutoka sura, usitoke hapo, Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza.
Mm.
Biblia inasema Mungu akamfanya Musa kuwa Mungu kwa Farao na akamfanya kuwa Haruni kaka yake kuwa nabii wake.
Yes. Yeah.
Yaani Musa kaka yake amefanya kuwa nabii wake. Maana nyingine ni kwamba Musa ndo atakuwa anamwambia atakusema, akawaambie watu.
Mm. Sawa.
Anasema, anamwambia atakusema, akamwambia Farao. Yaani Musa yuko kwenye klasi ya juu, ni kama Mungu.
Mm.
Na Mungu si anatenda kazi na watumishi wake manabii.
Mm. Mm.
Biblia inasema Mungu hatafanya jambo lolote bila kuambia watumishi wake manabii.
Manabii siri zake.
Amos 3 mstari wa 7.
Yes. Mm.
Maana yake Haruni alikuwa ni mtumishi kwa Musa.
Okay.
Lakini kimwili wakienda nyumbani Haruni ni kaka.
Mm. Ni kaka. Sawa.
Ila kwenye masuala ya wito, sio kwa sababu umetangulia kuzaliwa ndio umenizidi.
Eh. Ah ah. Hapana.
Kuna mtu mwingine umetangulia kuzaliwa, kuna kijana atazaliwa sasa hivi, wewe unataka kutumika chini yake.
Eh. Ndio. Sawa. Sawa.
Na masuala ya kiroho hayaendi kwamba kwa sababu umetangulia kuzaliwa ndio utatangulia kwenye maisha, au kwa sababu umetangulia kuzaliwa ndio inamaanisha utakuwa mkubwa.
Mm. Hapana.
Ni kweli kiumri, tukiongea kiumri, na sasa kusudi ni kubwa kuliko umri, kusudi lina uzito kuliko umri.
Mm. Ndio. Mm.
Wakati mwingine uwe tayari kuweka umri wako pembeni na kiburi chako cha ujuaji pembeni, ukubali kuwafuata watu ambao Mungu anawaheshimu.
Mm. Amen. Sawa.
Haruni na Musa wakaanza Haruni na Miriam wakaanza kumsema Musa.
Ndio.
Mungu alipokuja akamwambia mstari wa 6 sasa. Mungu akawaita akasema, sikilizeni sasa niwaambie.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Akiwepo mtu kati yenu, nabii kati yenu, mimi nitasema naye kwa ndoto na maono.
Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Mungu anasema sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Mm. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake hata unajua pastor, kadri levels zinavyozidi kwenda juu, namna ya Mungu kuongea na huyo mtu inabadilika.
Mm. Mm. Ndio. Sawa.
Wewe sasa hivi ndio upo kwenye level ya kumsikia Mungu kwa njia ya ndoto. Unataka ushindane na mtu ambaye anaongea na Mungu mdomo kwa mdomo.
Sawa.
Kama sio utakuwa umechanganyikiwa na umeharibikiwa maisha. Ufahamu haufanyi kazi vizuri. Mtu ambaye anamsikia Mungu, Musa alikuwa anaongea. Ndivyo pia unavyotaka kumjaji mtu, usimjaji kwanza kwa matokeo na anayoyafanya mwilini.
Mm.
Mjaji kwa kiwango cha mahusiano yake ya sasa.
Cha mahusiano yake na Mungu. Yes.
Kwa sababu kama hajaanguka kwenye dhambi, kama hajaanguka kwenye dhambi, amefanya tu kosa lingine la kawaida, mjaji kwa kipimo cha mahusiano yake na Mungu.
Sio yale. Yeah. Mm. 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 Sawa.
Unavyomsema, mseme ukiwa unazingatia mahusiano yake na Mungu.
Mm. Mm. Na Mungu. Ndio.
Usijikute tu wewe ndo unafyatuka, wewe ndo unajua tu kwamba Mungu alisema hivi, umejisikia tu leo kuamka na mtumishi fulani, wewe ndo umeitwa kwenye huduma ya ukosoaji na kusema watu, ndo umeitwa kwenye huduma ya kuwaongea mababa na kuwarudisha kwenye njia.
Mm. Eh, eh, eh. Mm.
Wewe kijana unayapenda maisha yako kweli? Mtu wa Mungu unayapenda maisha yako kweli? Miriam, Haruni alikuwa ni mtu mkubwa.
Mm. Sawa.
Haruni alikuwa ni kuhani mkuu.
Ndio.
Miriam naye alikuwa ameingizwa kwenye ukuhani.
Mm.
Wametangulia kuzaliwa kabla ya Musa.
Mm.
Na hili jambo bahati mbaya zaidi lilikuwa jambo la kifamilia.
Ndio.
Ni familia walikuwa wamekaa kwenye kikao chao cha familia, mama yao hayupo, baba yao hayupo, wamekaa wanaongea.
Wanafamilia ndio. Eh.
Huyu ndugu yetu Musa, mke aliyemuoa huyu Mkushi, tena Wakushi alikuwa ni mwanamke mweusi.
Eh. Ndio.
Huyu mke Mkushi aliyemuoa huyu, kwa kweli ametushinda tabia.
Ndio. Mm.
Musa ameboronga. Kama Musa kuna mambo amekosea, Musa hapa aliboronga.
Sawa.
Hilo jambo tu likamvuta Mungu. Mungu akasema huyu mimi naongea naye mdomo kwa mdomo, na sio tu mdomo kwa mdomo.
Kwa mdomo. Mm.
Endelea.
Anasema maana waziwazi wala si kwa mafumbo.
Na tena nasema naye wazi wazi, wala si kwa mafumbo.
Mm.
Maana nyingine ni kwamba kuna mtu Mungu anaongea naye kwa mafumbo.
Mm. Mm.
Yaani Mungu anaweza kaongea nawe kwa njia ya ndoto, pastor, kama Farao akakupa ndoto, ng'ombe 7 waliokonda wanawala ng'ombe 7 walionona.
Ya ndoto, yes. Mm. Walionona. Mm.
Wewe uko level ya mbali, kumaanisha kwamba kwa Mungu kuna watu ambao level yao ni ya mbali sana.
Sawa.
Ataongea naye kwa ndoto na sio straight, kwa mafumbo.
Mpaka watafute mtu wa kuwasaidia.
Yes.
Sawa. Anasema na umbo la Bwana yeye ataliona.
Na umbo la Mungu Musa ataliona.
Sawa.
Angalia level ya mtu unayetaka kumkosoa.
Mm. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa?
Mungu anasema mbona ukuogopa? Ukuogopa. Maana ni kwamba unatakiwa uogope unapowasema watu ambao ni mababa.
Mm.
Yesu anatambua, anasema kuna watu kwenye hii kazi na ufalme wa Mungu ni mama zangu.
Ndio.
Maana yake ni wazazi, ni mababa.
Mm.
Ni watu ambao wanastahili kupewa heshima yao. Na Biblia inasema astahili heshima apewe heshima, mpe heshima anayestahili heshima.
Ndio. Apewe heshima. Sawa.
Hicho kiburi cha kukataa kushuka.
Mm.
Unanisikiliza mtandaoni Facebook, YouTube, unanisikiliza kwenye redio, una kiburi wewe ukitaka kusaidiwa kwenye mambo ya Mungu.
Ndio.
Hata mimi nimeitwa, hata mimi namsikia Mungu.
Ndio.
Kumsikia Mungu sio kigezo. Hapa Mungu anasema kuna wengine wanamsikia kwa maono, kuna wengine wanamsikia kwa ndoto. Lakini Musa anamsikia Mungu mdomo kwa mdomo.
Sawa.
Kwa hiyo kumsikia Mungu kwamba ulimsikia Mungu amekuita, ulifunga sijui siku 40, hicho sio kigezo.
Sio kesi.
Kwamba sijui Mungu anakutumia kama nabii, hicho sio kigezo.
Paulo mwenyewe aliitwa.
Watambue mababa. Paulo aliitwa pasta. Na kuna wakati ulikuwa unafika mahali, Biblia inasema, ngoja tusome kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza.
Sawa.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15.
Yeah.
Paulo anasema Mungu alimtenga tangu tumboni mwa mama yake kwa ajili ya kazi ya utumishi. Lakini nataka uone pia Paulo alikuwa anawatambua mababa.
Biblia inasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski.
Kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, alikwenda kwanza Arabuni akakaa, akarudi tena Dameski. Sikiliza, anasema kisha baada ya miaka mitatu alipanda kwenda Yerusalemu ili aonane na Kefa.
Ndio. Sawa.
Alikuwa anamtambua Kefa, hapa ni Paulo.
Okay.
Paulo. No, Kefa hapa ni Petro. Ili aonane na Petro.
Petro, yes. Sawa.
Maana nyingine ni kwamba alikuwa anatambua Bwana, haya mambo ya huduma, nenda ukamwone Petro. Kwa nini Petro?
Sawa.
Kwa sababu Petro Yesu alishasema juu ya mwamba huyu nitajenga kanisa langu.
Nitalijenga kanisa langu. Sawa.
Mbali na kwamba kumetokea mafunuo mengi hapo kwamba juu ya ufunuo huu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Petro alikuwa ni mtu ambaye alikabidhiwa kanisa, ambaye Yesu alimuimarisha ili awaimarishe wengine.
Ndio. Wengine. Sawa.
Na mtu wa pili ambaye alionana na Petro, kwa sababu pia Petro ndo alikuwa mtu ambaye amewekwa kama msingi, kama jiwe, ambaye Yesu alimwachia madaraka yote na vitu vingine.
Ndio. Ndio.
Lakini mtu wa pili ambaye aliona naye, mstari wa tena mstari wa 19.
19.
Anasema lakini sikumuona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana.
Ndio.
Maana akamuona na Yakobo ndugu yake Yesu. Damdam.
Dam dam, sawa.
Kwa nini alionana na ndugu yake Yakobo ndugu yake Yesu? Ni ili aweze kujua maisha ya Yesu yalikuwaje, ajifunze kuhusu Yesu.
Yalikuwaje? Sawa.
Yesu alikuwa ni mtu wa namna gani? Yesu alikuwa anapenda nini? Yesu alikuwa anafanyaje mambo akiwa nyumbani na nini? Kwa hiyo alijifunza kutoka kwa Kefa ambaye ni Petro, alijifunza mambo ya kanisa na nini, lakini kutoka kwa huyu jamaa alijifunza mambo ya Yesu Kristo.
Maisha ya Yesu.
Alikuwa anatambua mababa.
Sawa.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15, Paulo alienda mahali watu Wayahudi wengine wakamtishia, wakamwambia mtu asipotahiriwa hawezi kuokoka. Ni lazima ukiamini ukubali pia kutahiriwa ili uweze kuokoka. Paulo akarudi kwa mababa Yerusalemu kwa ajili ya kupata hekima.
Ndio.
Aliporudi, alipopewa hekima, wakampa na mtu wa kumsindikiza, wakampa na Barnaba. Akarudi baada ya kupewa hekima kutoka kwa mababa kule Yerusalemu.
Sawa.
Sasa nimekwambia sio kila mtu atakuelewa kwenye nini, kwenye kusudi lako. Kwa hiyo uwe tayari kutokueleweka.
Okay.
Lakini pia watu wanaoishia njiani ni watu wanaoogopa. Ni watu wanaojaribu kutaka kufurahisha watu.
Ndio.
Ndio watu ambao wataishia njiani.
Sawa.
Lakini pia kusudi la Mungu linahitaji uvumilivu. Hata kama watu hawakuelewi, wewe endelea. Hujaitwa kueleweka na watu, umeitwa kufanya kile ambacho Mungu amekuita kufanya mpaka umeeleweka.
Sawa.
Yaani jambo lingine nataka nikwambie pia, watu wako wa karibu wanaweza kukugeuka na kukuinukia.
Ndio.
Baba yetu alitoa ushuhuda wakati anaanza kwenye mambo ya Mungu, alivyoanza kuelekea wito wake, ametoka chuoni, wanategemea labda sasa engineer wetu ndo amemaliza, ataanza kufanya kazi, atakuwa engineer wa familia na nini.
Ndio.
Baba akaingia kwenye wito, akaanza kukaa ndani, anajifungia, anaomba, anafunga, anasoma, anakaa na neno la Mungu, anakaa na Mungu ndani. Wazazi wake akasema sasa mimi kwa kweli, baba yake akasema mimi nilikuwa siamini kama kuna uchawi, ila kwa kumuona huyu mtoto wangu jinsi alivyo, uchawi upo. Kwa tafsiri nyingine alikuwa anasema mwanangu umerogwa.
Uchawi huo. Mwanangu.
Umerogwa. Watu wa karibu wanaweza wakainuka kinyume na wewe.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wao pia wanaweza wasikuelewe.
Ni sahihi.
Yusufu, tumchukulie mfano Yusufu. Yusufu ndani yake ulikuwa umewekwa wito na Mungu, wito wa kuja kuwa mtu ambaye ndugu zake watamtumikia, maana atasaidia ndugu zake na vitu vingine.
Ndio. Sawa.
Na Biblia inasema Yusufu alitangulizwa mbele yao ili aje kuwasaidia ndugu zake, lakini ndugu zake ndo waliomuuza.
Sawa.
Wakamuuza, wakatoa na taarifa za uongo kwa baba yake.
Yes.
Baba yake akaugua msiba wa uongo, rambirambi za uongo zikachangishwa, mazishi ya uongo yakafanyika.
Vyote hivi na watoto hawasemi chochote. Na hawa watoto walikuwa ni waigizaji, pastor. Naamini kabisa kama baba yao kwa sababu baba yao aliugua kwa muda mrefu kwa sababu alikuwa anampenda Yusufu.
Yes.
Na baba yake alikuwa anaugua pia kwa sababu alikuwa anaona kama vile ndoto zote zile zimekufa.
Yeah. Yeye alielewa.
Lakini alielewa. Na pia baba yake alikuwa anajua hawa watoto waliobakia nao muda wote akili zao zinaweza kufyatuka.
Sawa.
Alikuwa hapa ameshaona Ruben amelala, ametembea na mke wake, watammaliza. Hapo alikuwa ameshaona Simoni na Lawi jinsi walivyofanya kwa dada yao Dina, mtoto wake wa kike Dina alivyofanya, ni watu wenye hasira kali.
Yes.
Babake akaona watu wataniua, hawa watoto wote wataniua.
Moyo wake ulikuwa kwa Yusufu.
Hawaniambiagi ukweli. Yusufu ndo alikuwa ananiambia ukweli wa mambo wanayofanya ya siri ambayo ni mabaya. Baba akaugua msiba wa uongo, wakarudisha nguo nyumbani, mazishi ya uongo yakafanywa.
Sawa. Ndio.
Hivyo ibada ya uongo ya mazishi ikafanyika, lakini ndugu hajafa.
Ndio.
Kwa hiyo hata ndugu zako wanaweza wakainuka kinyume na wewe, hasa baada ya kujua au kuona kile ambacho Mungu amekuitia.
Sahihi.
Lakini jambo lingine, mazingira na watu wanaokuzunguka wanaweza wakainuka kinyume na wewe pia.
Sawa.
Yesu wakati amezaliwa, Herode, mfalme Herode alikuwa ndo anatawala wakati huo.
Ndio.
Mfalme Herode alipoanza kuuliza mtoto amezaliwa wapi, baada ya miaka kama miwili akatuma watu wawaue watoto wadogo ndani ya ile nchi. Soma Mathayo sura ya 2, ukianza kuanzia mstari wa kwanza, Yesu anazaliwa, Herode anapata taarifa za mtoto kuzaliwa, anatuma watu waue watoto wa miaka miwili.
Sawa.
Lakini pia Musa wakati anazaliwa, kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 2, utaona pia mfalme Farao wakati ule anaua watoto wenye miaka, anaua watoto wa kiume, kila mtoto, akatoa taarifa, kila mtoto wa kiume anayezaliwa afe.
Yes.
Ndo wakati ambao Musa Mwokozi anaelekea kuzaliwa.
Anazaliwa. Yes.
Hii ni vita ya kimaeneo. Na jambo la mwisho, unapaswa kumwomba Mungu akupe moyo mkuu na wa ushujaa ili uweze kuliendea hilo kusudi.
Sawa.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Wafalme sura ya 4 mstari wa 29 ya kwamba Mungu alimpa Sulemani akili nyingi kama mchanga ulioko pwani na moyo mkuu. Moyo mkuu ni moyo ambao hauyumbishi yumbishi na hali na vitu vinavyotokea, au changanyi changanyi na watu kwa sababu amekwambia uwezi na wewe ukaacha.
Ndio.
Moyo mkuu ni moyo ambao haukatishi tamaa kirahisi. Ni moyo mgumu kwa taarifa ngumu. Yaani akikuletea taarifa ngumu wewe ukati tamaa haraka, uvunjiki moyo haraka, uogopi haraka, unaendea mambo kwa ujasiri.
Sawa.
Lakini jambo lingine unahitaji kumwomba Mungu, na mimi nakuombea Mungu akupe moyo wa ushujaa na uhodari. Mungu anamwambia Yoshua kwamba uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa, kwa sababu wewe ndio utakayewaingiza watu hawa katika nchi ile.
Sawa.
Maana ni kwamba unahitaji uhodari, lakini pia unahitaji ushujaa wakati unaendea kusudi la kuumbwa kwako. Sasa nitoe tofauti haraka haraka kati ya nilikuwa naongea kwa habari ya ni mambo gani labda unahitaji kwa ili uweze kulikamilisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Ndio.
Ni yataje haraka haraka ni mambo gani ambayo unahitaji. Nilikuwa naongea kwa habari ya ukuu, lakini naona Roho wa Bwana amenikalisha hapo kwenye kusudi ili tukae hapo ili wewe uweze kujitambua.
Sawa.
Ni mambo gani ambayo unahitaji kwa haraka haraka ili uweze kukamilisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ambalo unalihitaji uweze kukamilisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni kitu kinaitwa uwepo wa Mungu.
Sawa.
Uwepo wa Mungu.
Wa Mungu.
Hauwezi ukakamilisha kusudi ambalo Mungu amekuitia kama hautakuwa na uwepo wa Mungu. Ndio maana Paulo anasema kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 ya kwamba nimevipiga vita vizuri, imani nimefanyeje?
Ya imani.
Nimeilinda.
Nimeilinda.
Imani kwa Mungu aliilinda, kwa sababu imani ndio ilikuwa inasababisha uwepo wa Mungu pia uendelee kuwepo kwenye maisha yake. Swala la kulinda uwepo wa Mungu ni vita.
Sawa.
Moja ya vita tunatakiwa kupigana ni vita dhidi ya dhambi na uchafu.
Sawa.
Vita dhidi ya dhambi na uchafu.
Na uchafu.
Yaani hiyo ni vita ya kupigana kabisa. Ukiona chochote kinachotaka kukuingilia kwenye mahusiano yako na Mungu, kikuondoa kwenye mahusiano yako na Mungu, hicho kitu sio cha kucheka nacho, sio cha kupotezea, sio cha kukiita ni udhaifu, ni kufanya nacho vita.
Amen. Sawa.
Hakuna adui ambaye unamuita udhaifu, hakuna adui anaitwa udhaifu. Adui ni adui na vita ni vita, tunapigana huyo adui mpaka tumeshinda.
Ndio. Ni vita. Sawa.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 4 ya kwamba hatujafanya vita na dhambi hata kumwagika damu. Maana yake fanya vita na kila uchafu na dhambi yote ambayo inataka kukuondoa kwenye mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 7 mpaka wa 10, Yusufu anajaribiwa na mke wa Potifa ili asiweze kulifikia kusudi lake. Yusufu anamwambia, nitendeje ubaya huu nimkose Mungu?
Baya huu. Kose Mungu. Sawa.
Anajua kabisa ili aweze kulifikia kusudi lake, moja ya kitu anachokihitaji ni uwepo wa Mungu. Unahitaji uwepo wa Mungu ili uweze kulifikia hilo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Ndio maana kwenye Biblia watu wengi utakaosoma habari zao utaona kuna kile kitu, Bwana akawa pamoja naye, Bwana akawa pamoja naye, Bwana akawa pamoja naye.
Mm. Yes.
Narudia tena, Bwana akawa pamoja naye. Kitabu hicho cha Mwanzo 39 mstari wa 21, Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu wakati Yusufu amepelekwa gerezani. Kwa nini alikuwa pamoja naye?
Mm.
Kwa sababu Yusufu alikataa kumtenda Bwana dhambi.
Ndio.
Mungu akaendelea kuwa naye. Kumbe maamuzi ya kuamua kutembea na uwepo wa Mungu ni ya kwako. Ni ya kwako mtu wa Mungu.
Mm. Sawa.
Sio ya kusingizia, ni ujana. Yusufu alikuwa ni kijana, hajaoa, na mke wa mtu mwenye hela amemfuata.
Mm. Sawa.
Unajua kufuatwa na mke wa mkuu wa majeshi. Yaani
Sawa.
nini yule mkuu wa majeshi, tunamuita nani? Mkuu wa majeshi ya nchi.
Ndio, yes. Ndio.
Wakati huo alikuwa ni Potifa.
Potifa.
Ndo anasimamia majeshi yote, Meja Jenerali, Jenerali.
Mm. Mm. General.
Ndo jenerali wakati huo alikuwa ni Potifa. Ndo anasimamia vikosi vyote vya Farao.
Mm.
Unajua kutaka na huyo mke wa huyo mtu, maana yake hata hela atakupa. Sio unayetafuta guest ya kwenda, sio wewe unayetafuta muende hoteli gani, na hamtaenda hoteli ya kizembezembe.
Mm. Mm. Hapana.
Mtu wa hivyo unaweza ukatembea naye, baada ya hapo akakupa gari.
Sawa.
Unajua kutakwa na mke wa jenerali, wa boss.
Wa bosi general.
Acha mshahara utaongezeka.
Mshahara utaongezeka. Sawa.
Nataka kusema nini? Yusufu alijua nikitembea na mke wa jenerali aweze akanipa kile kitu ambacho Mungu anaweza akanipa.
Sawa.
Ni kweli mke wa jenerali anaweza akanipa hela, lakini sihitaji hela kwa sasa. Nahitaji uwepo wa Mungu kwanza. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya fedha. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya nafasi yote ambayo utaipata.
Mm.
Uwepo wa Mungu ni zaidi ya fursa yote ambayo utaipata. Uwepo wa Mungu ni cha kwanza. Biblia kwenye Mwanzo 39 mstari wa 21 anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu alipoingia gerezani. Yusufu mkuu wa gereza akayaweka majukumu yote juu ya Yusufu. Kwa sababu gani? Bwana alikuwa pamoja naye. Mwanzo 26 mstari wa 12 mpaka wa 14, Isaka amebaki katika nchi ya Gerari, amepanda mbegu zake. Biblia inasema akavuna 100 kwa kipimo kimoja. Maana yake kwenye kila mbegu moja alivuna mbegu 100, alipata vipimo 100. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema akawa mtu mkuu, akazidi kustawi, kwa sababu pia Bwana alikuwa pamoja naye.
Pamoja.
Mungu akiwa pamoja na wewe, unaweza ukafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kuyafanya.
Mm.
Mungu akitembea na wewe, unaweza ukafanya mambo ambayo watu wengine hawawezi kuyafanya. Hata Yesu na Yesu wake, na kweli alikuwa ni mpakwa mafuta, lakini alipakwa mafuta na bado alifanya kazi, uwepo wa Mungu ukiwa unaenda naye.
Ndio. Mm. Mm. Amen.
Kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Alafu anasema akaenda huko na huko akitenda kazi njema na kuwafungua wote walioonewa na Ibilisi.
Mm.
Alafu anasema Bwana alikuwa pamoja naye.
Mm.
Soma hapa Pastor. Matendo 10:38.
Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu, akitenda nini? Anasema kwa maana Mungu alikuwa, hata Yesu alienda kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
Alikuwa pamoja naye.
Moja ya vitu vya muhimu, ukiwa na uwepo wa Mungu huwezi kukosa mbingu.
Mm.
Kuna watu ambao wanafanya kazi kwa sababu Yesu alipopakwa mafuta tayari upako alikuwa nao.
Ndio.
Angeweza kufanya kazi tu kwa sababu ya upako, lakini akutembea na upako, alihakikisha ana uwepo wa Mungu pia.
Sawa. Mm.
Unaweza kufanya kazi kwa upako na mbingu ukakosa.
Ndio.
Yusufu alikuwa na upako.
Mm.
No.
Paulo.
Samsoni alikuwa na upako.
Yes.
Alikuwa na upako.
Mm.
Ulikuwa unakuja anapiga watu 1000 kama anamchana simba kama anachana mwanambuzi.
Mm.
Lakini mwisho wa siku hatima yake iliishia pabaya.
Mm.
Kuna watu ambao walianza na upako kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 na kuendelea mpaka mstari wa 23.
Mm.
Siku ile ambayo inasema wataenda mbele za Bwana akisema, Bwana Bwana, Bwana tulitoa pepo kwa jina lako. Ni upako wa kutoa pepo.
Kwa jina lako Yesu.
Ni upako wa kufufua wafu. Lakini Yesu atawaambia, ondokeni kwangu ninyi wafanyaji wa udhalimu. Uwepo wa Mungu, mtu yote anayetembea na uwepo wa Mungu ni mtu ambaye anaishi maisha matakatifu.
Amen.
Kwa sababu uwepo wa Mungu unatunzwa na utakatifu.
Na utakatifu. Sawa.
Maana yake ukifanya kazi na uwepo wa Mungu ni mtu ambaye utaziona mbingu.
Amen.
Ni bora uponye watu kwa sababu ya uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe kuliko kuwa na vipawa na karama.
Mm.
Kwa sababu vipawa na karama ukiwa navyo hivyo tu, hata ukipotea unaweza usijue.
Amen.
Shetani nadhani uwezo wake wa kuimba umeisha.
Ah, upo.
Na Biblia inasema karama za Mungu hazina majuto. Mungu akikupa, amekupa.
Yes. Amekupa ni vyako.
Ni cha kwako. Hata manabii wa uongo walikuwa manabii kwanza, baadaye ndo wakawa wa uongo.
Mm. Uongo.
Maana yake Mungu aliwapa hiyo karama ya unabii. Karama ya unabii haijatoka kwa shetani, imetoka kwa Mungu.
Ah ah.
Ila wao sasa ndo walipotea.
Walidivert. Ndio.
Hawakujua kweli, wakasimama na kweli, waliamua kuwa uongo.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo Bora ufanye kazi ukiwa na uwepo wa Mungu. Yesu alifanya kazi akiwa pamoja na uwepo wa nani? Biblia inasema Mungu akaenda pamoja naye. Na hata mitume wa Mungu walifanya kazi Mungu akiwa pamoja nao.
Yes.
Kitabu cha Marko 16 mstari wa 20 inasema wakaenda huko na huko wakihubiri kwa habari ya lile neno, na Mungu akaenda pamoja nao akilithibitisha lile neno. Na moja kati ya ahadi ambazo Mungu ameziweka, ameahidi ya kwamba hata tuacha hata mwisho wa dahari.
Ndio. Na hapo Pastor, Paulo anatuonyesha jambo anaposema nisije nikawahubiri wengine.
Ili Na mimi nikawa mtu wa kukataliwa.
Maana yake naweza nikatumia kipawa cha kuhubiri nilicho nacho, alafu kwa sababu ya kutokuwa na uwepo wa Mungu, Mungu akanikataa.
Nikaachwa.
Yes.
Hiyo ni Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27. Paulo anasema na mimi nautesa mwili wangu na kuutumikisha ili nisije nikawa mtu wa kuhubiri wengine, alafu mwisho wa siku nikakataliwa.
Yes. Nikakataliwa.
Maana yake unaweza kuhubiri hakuondoki.
Ah.
Unaweza kaendelea kuhubiri watu wengine, ukaendelea kuwashuhudia watu wengine, lakini mwisho wa siku ukakataliwa. Yapo mambo mengine mengi ikiwemo watu sahihi.
Ndio.
Yapo mambo mengine mengi ikiwemo kuwa na maono. Maono yatakusaidia uweze kuliendelea kusudi kwa vipande vipande ambavyo vitakusaidia uweze kutimiza mambo ya muhimu kwa wakati sahihi na mambo mengine mengi.
Sawa.
Lakini jambo la kwanza nataka tuanzie hapa kwenye uwepo wa Mungu. Mtu yote ambaye unanisikiliza usiku wa leo na unasema, mchungaji, nimekusikia na ninaona kabisa ya kwamba ninahitaji uwepo wa Mungu uanze kutembea na mimi kwenye maisha yangu. Nahitaji uwepo wa Mungu uanze kutembea na mimi kwenye maisha yangu. Hapo hapo ulipo, nataka niombe na wewe sasa.
Amen.
Pastor atakuongoza sala ya toba yoyote ambaye, kwa sababu uwepo wa Mungu hautembei na mtu mwenye dhambi. Utakumbuka wakati ambao Adamu ametenda dhambi, alisikia uwepo wa Mungu anatembea kwenye bustani. Alichokifanya ni kukimbia na kujificha.
Yes.
Mwanzoni alikuwa haogopi. Mwanzoni alikuwa anakaa ndani ya uwepo wa Mungu.
Ndio.
Sasa hivi ametoka nje ya uwepo wa Mungu na alifukuzwa kwenye bustani. Toka nje kwenye uwepo wa Mungu. Uwepo dhambi inapunguza utukufu wa Mungu kwa mujibu wa Warumi 3:23.
Ndio.
Lazima uachane na maisha ya dhambi. Huwezi pia ukaliishi kusudi kama unaishi maisha ya dhambi. Ni aidha uishi maisha ya kusudi au uishi maisha ya dhambi. Ni hayo mambo mawili tu, hakuna katikati.
Hakuna.
Uendelee kuwa mzinzi na huku uliishi kusudi, kwa sababu kusudi la Mungu mbali ya kwamba unaweza ukalijua, lakini hautaliishi kama huna Mungu.
Hapana. Ndio.
Mungu ndo uhai, ndo pumzi ambayo inasaidia watu kuliendea kusudi.
Ya kusudi. Sawa.
Mungu ndo chakula ambacho watu wanakila wakiwa wanaliendea kusudi. Mungu ndio nguvu ambayo inawafanya watu watembee kwenye kusudi, na uwepo wake ndio nguvu inayofanya watu watembee kwenye hilo kusudi. Pastor, ongoza watu sala ya toba ambao wanataka kuokoka usiku wa leo ili wapate uwepo wa Mungu.
Basi popote pale ulipo, funika macho yako, na kama uko kitandani umekaa mahali ambapo si salama sana, unaweza ukashuka chini ya kitanda chako ukapiga magoti na ukafuatisha maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema na rehema zako.
E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema na rehema zako.
Leo hii Bwana, nimesikia neno lako, neno lako ambalo ni kweli, nimelisikia.
Leo hii Bwana, nimesikia neno lako, neno lako ambalo ni kweli, nimelisikia.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase makosa yangu yote ambayo kwa neno lako nimemulikwa kwayo.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase makosa yangu yote ambayo kwa neno lako nimemulikwa kwangu.
Ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe.
Ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe.
Leo hii ninatubu, ninageuka, ninaacha uovu wangu wote katika jina la Yesu.
Leo hii ninatubu, ninageuka, ninaacha uovu wangu wote katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nisaidie kurudi mahali pangu pa kusudi langu la kuumbwa kwangu.
Roho Mtakatifu nisaidie kurudi mahali pangu pa kusudi langu la kuumbwa kwangu.
Kuanzia sasa nitie nguvu, nipe nguvu za kurejea.
Kuanzia sasa nitie nguvu, nipe nguvu za kurejea.
E Bwana, ninajua kwa maneno haya nilipotelea mbali, lakini sasa kama ulivyosema ya kwamba unalituma neno lako kuniponya na kunitoa kwenye maangamizo.
E Bwana, ninajua kwa maneno haya nilipotelea mbali, lakini sasa kama ulivyosema ya kwamba unalituma neno lako uniponye na kunitoa kwenye maangamizo.
Leo hii Bwana, niko tayari kuponywa na kuondolewa kwenye maangamizo.
Leo hii Bwana, nipo tayari kuponywa na kuondolewa kwenye maangamizo.
Ninaomba Bwana Yesu unisaidie, unipe nafasi nyingine ya kuliishi kusudi lako.
Ninaomba Bwana Yesu unisaidie, unipe nafasi nyingine ya kuliishi kusudi lako.
Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Tangu sasa nifanye kuwa wako.
Tangu sasa nifanye kuwa wako.
Unipe Roho wako Mtakatifu anifanye kuwa mwana wa Mungu, aniongoze kuliishi kusudi, aniongoze kulitumikia kusudi, aniongoze kulitetea kusudi, katika jina la Yesu.
Unipe Roho wako Mtakatifu anifanye kuwa mwana wa Mungu, aniongoze kuliishi kusudi, aniongoze kulitumikia kusudi, aniongoze kulitetea kusudi, katika jina la Yesu.
Amen.
Nataka pasa tuombe, tuombe na watu muda huu, mtu ambaye ni mgonjwa, mtu ambaye amefungwa na nguvu za giza, mtu ambaye hapo alipo hawezi, umepoza.
Yes. Sawa.
Muda huu nitakuwa naomba na wewe, na maombi haya yanakuja na nguvu ya Mungu ya kuponya, yanakuja na nguvu ya Mungu ya kufungua, yanakuja hiyo pressure na sukari na kuachia, huo moyo mpana unapungua na unarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Amen.
Muda huu nitakapokuwa naomba, ipo nguvu ya Mungu inakata hiyo kamba ya masturbation, ipo nguvu ya Mungu inakata hicho kifungo cha kifamilia, huo ugonjwa wa kifamilia unakuachia. Kuna mtu ambaye hapo ulipo unasikia kama masikio pia yanawasha, yote mawili yanawasha, yote mawili unapoongea, yote mawili yanawasha.
Ndio.
Nguvu ya Mungu inakuja hapo na inakuponya kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Ninapotaja hizi kesi tayari nguvu ya Mungu inakutembelea hapo ulipo.
Ndio.
Kuna mtu hapo ulipo sasa hivi moyo wako unaenda mbio, unaenda mbio sana, unaenda mbio sana. Na umekuwa pia ukiota ndoto mbaya sana usiku, unaota ndoto mbaya sana usiku. Na kuongelea wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu naamuru pokea uzima.
Yes. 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 Ndio.
Funguka, funguka, funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Naamuru hiyo hali ya giza, hiyo nguvu ya giza, huo ugonjwa uliopokea kutoka kwenye ndoto, huo ugonjwa uliopokea kutoka kwenye ndoto, ninaamuru kuanzia sasa ukuachie.
Yes. Ndio.
Ninaamuru kuanzia sasa ukuachie. Mwache huyo mtu, mwache huyo mtu, mwache huyo mtu, mwache kwa damu ya Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Mwingine unasikia kuna kitu karibu na kwenye mbavu, kuna maumivu makali karibu na kwenye mbavu, upande wako wa kushoto. Ninaamuru hiyo nguvu ya giza, toka, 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 mwache haraka, mwache haraka, mwache haraka, come out!
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu.
Na umwachie kuanzia sasa.
Ndio.
Ni kwa mamlaka ninaamuru mambo haya, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Yes.
Kuna mtu naona mkono umevimba, mkono umevimba kwenye maeneo ya kiganja hayo na kwenye kiwiko mpaka kwenye kiwiko cha kiganja hapo, mkono umevimba kuanzia kwenye kiwiko cha kiganja kwenda mpaka kwenye mkono, vidole vimevimba sasa hivi ninavyoongea. In the mighty name of Jesus.
Yes.
Naamuru wa mkono, hiyo nguvu ya giza iondoke, hiyo nguvu ya giza iondoke, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa damu ya Yesu.
Nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka, mwachie.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kule kuchoma choma kwenye mkono kumeondoka jumla kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes, Lord.
Roho ya ukichaa kwenye hiyo familia toka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, toka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na umwachie kuanzia sasa, na umwachie kuanzia sasa.
Ndio. Kwa damu ya Yesu. Yes. Kwa damu ya Yesu. Yes. Ndio. Ndio.
Toka, toka, toka.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Hiyo nguvu ya giza ikuachie, hiyo nguvu ya giza ikuachie, hiyo nguvu ya giza ikuachie, ikuachie haraka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rasokata. Eraba. Yes. Ndio.
Ninapoomba muda huu, nakemea hiyo nguvu ya giza ambayo imekuwa inakuletea ndoto mbaya, ninaiamuru kuachie kuanzia sasa. Weka mkono kwenye macho yako, wewe ambaye hauoni mbali na ambaye hauoni karibu, wewe ambaye na pia ambaye hauoni, muda huu na weka mkono kwenye macho yako, weka mkono kwenye macho yako.
Ndio.
Ipo nguvu ya Mungu. Yeye anasema atakupaka dawa ya macho upate kuona. Naamuru kuanzia sasa, malaika wa Bwana, fungua macho yao, fungua macho yao, fungua macho yao, fungua macho yao.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Wasiona pokea kuona, wasiona pokea kuona.
Ndio. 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 Yes.
Roho ya upofu toka, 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 toka.
Yes, Lord. Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho ya upofu toka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Na correct hayo macho yako yaweze kuona mbali, yaweze kuona karibu. Usiyeweza kuona pokea kuona, pokea kuona.
Amen. Amen.
Naita nuru kwenye macho yako, naita nuru kwenye macho yako, naita nuru kwenye macho yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen. Yes, Lord.
Pum, mwachie huyo mtu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Toka, chomoka ndani ya mwili, chomoka ndani ya mwili, chomoka ndani ya mwili, chomoka ndani ya mwili.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Mwingine hiyo pumu sio kwako, ni umerogewa hiyo pumu. Naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, chomoka, toka, toka haraka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Malosa barabade.
Kanda rabaya mashanda kata yadaba.
Yes. Mirababo shakarababo pere.
Shingo yako, maumivu kwenye shingo yanapotea, yanapotea, yanapotea.
Meleda. Elabayanta. Kalabashate. Ndio.
Weka mkono wako kwenye shingo ambayo shingo yako inauma kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ndio.
Maumivu kwenye shingo, huwezi hata kugeuka, huwezi kugeuka. Na amuru kuanzia sasa hiyo nguvu na hiyo roho ya giza, chomoka na umwachie haraka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chomoka na umwachie haraka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chomoka na umwachie haraka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Malesodaba. Yes.
Maumivu ya kinywa kwenye meno yamepotea kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuanzia sasa jikague, wewe ambaye tumeomba na wewe, jikague na unipe ushuhuda kwa namba hii ya simu 0759 62 56 73, 0759 62 56 73, 0759 62 56 73.
Sawa. 62 56 73 0759 62 56 73 0759 62 56 73.
Nataka nipate ushuhuda wa watu ambao nimeomba nao. Utume majina yako mawili kwenye ushuhuda wako utakaotumwa. Utume majina yako mawili na uniambie unaishi wapi kwa sasa, lakini pia uniandikie ushuhuda wako. Na wewe ambaye umeokoka pia, tafadhali natamani kukufahamu, niweze kukusaidia kwa neno la Mungu na kujenga kwa maombi na maombezi. Hapo ulipo nitumie ujumbe wenye majina yako mawili au matatu na uniambie unaishi wapi kwa sasa.
Ndio.
Na kama umeokoka niambie nimefanya maamuzi ya kuokoka baada ya kusikia ujumbe huu. Lakini pia kama umeponywa na umefunguliwa kupitia maombi haya, niambie pia kwamba mchungaji, nimeponywa na nimefunguliwa kupitia maombi haya ulipokuwa ukiomba.
Yes.
Nataka nipate ushuhuda wako kupitia namba ya simu 0759 62 56 73. Narudia tena 0759 62 56 73.
Yes.
Ina ushuhuda wa ndugu hapa, anasema hivi, anamshukuru Mungu kwa maombi yetu, amefunguliwa, amepona. Alikuwa na maumivu kama ganzi mkononi, amepona.
Okay.
Anaitwa Grace Simon, yuko Pugu. Nakumbuka tumeomba kitu cha namna hiyo, tukasema kama ganzi kwenye, unahisi kama mkono umevimba, lakini unahisi kuchoma choma kama maumivu kwenye mkono, amepona.
Amen. Ndio. Amen.
Nataka nipate ushuhuda wako mpenzi msikilizaji ambaye unatufuatilia kwa njia ya redio, lakini pia kwa njia ya mtandao ya kijamii.